Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambao siku nzuri imefika katika viwanja hivi area ya Kiambu County, Githurai 45. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike, wewe wanakuitaje?
Patrick Deli. Patrick Deli Mwaniki. Patrick Deli.
Patrick Nderi, asante sana. Swali yako ya leo ni gani unapenda kuwauliza Waislamu?
Yangu ni kufafanuliwa tu. Nimekuwa na nyinyi hapa, nimewafuatilia.
Naam. Naam.
Sasa uamuzi imebaki kulingana venye nimesikia.
Naam.
Okay. Wakati tuliachana kuna mtu alituambia hapa na akasema yeye hawezi uliza swali hapa, na tukamwambia uliza swali hapa ndio tujue.
Naam. Naam.
Akatuambia kuwa sasa ukisilimu uwe Muislamu.
Naam. Naam.
Okay, kama sisi Wakristo unapata ukiokoka kuna kitabu unapewa Biblia.
Naam. Naam.
Huyu hata ukijisomea, lakini wakati mali utaelewa, utaenda kuelimishwa na wale wako mbele, either pastor, yani wale watu wameokoka kitabu wanajua.
Naam. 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 Naam.
Lakini sasa kwa Uislamu, sasa sijui kama ni ukweli, ni kusikia kwake, ati nikiwa Muislamu saa hii siwezi jisomea Qurani mpaka nisomewe.
Naam. Naam.
Na pia Qurani haiuzwi kama Biblia, ni kweli?
Kwanza hayo maneno yote amekuambia ni ya uongo, kwa sababu kwanza Qur'ani huwa tunawapatia Wakristo na tunawapatia tafsiri waweze kujisomea. So Qur'ani hata kama hujakuwa Muislamu tunakupa tafsiri uende ujisomee, lakini hatukuuzii. Sawa, we Mkristo hatukuuzii. Anayeuziwa ni Muislamu tayari, yeye ni Muislamu, huyo anaweza uziwa. Lakini we Mkristo hatukuuzii, tunakupa free uende usome. Pili, ukiwa Muislamu sio kusomewa na shekhe peke yake. Alichomaanisha labda ni kwamba utaenda madrasa ufunzwe. Unaona? So utafunzwa ndo uweze kujua kile unachokifuata. Because bila kujua kitu hauwezi kufuata kitu ambacho ukijui. So lazima usilimu alafu uende ufunzwe ujue namna ya kusoma Qur'an. Lakini Qur'ani kama ni tafsiri tunaweza kukupa na ukaenda ukajisomea. Tatizo iko wapi? Kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu uweze kujua. Sawa? So kwanza alikudanganya na ndio ukasikia anasema hawezi uliza swali hapa kwa sababu anajua kuna urongo ameuweka mahali. Na nipata vizuri eh? Kwa sababu kama angelijua ako na ukweli angeuleta hapa hapa mbele ya watu ili watu waelewe.
Na hata tulimwambia hivyo, aulizie swali
Sasa wewe na nimekuambia Qur'ani, kama hata ningekuwa na tafsiri hapa ningekupa tafsiri uende usome. Unaona? Alafu nikukueleza tu namna utakavyoiweka vizuri, ni kitabu ya Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ndio uweze kuyasoma. Ili uelewe vizuri lazima usome Kiarabu, na ile Kiarabu lazima ufunzwe katika madarasa. Nanipata vizuri eh?
na
Lazima ufunzwe madarasa.
swali lingine nayo.
Lete hiyo swali lingine.
Tuseme kwa mfano nimesilimu, nimejiunga na hii dini.
Naam.
Hata tuseme pia nimeconfess mke wangu amekubali.
Naam. Naam.
Lakini huko nyumbani wazazi wangu au ni Wakristo.
Naam. Naam.
Tuseme kwa bahati mbaya kama hili janga la kufariki litokee, mimi nifariki ama mke wangu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nyinyi ndio mtanizika ama ni wale wazazi wangu?
Waislamu ndio watakuzika na wazazi wako watakuwa pale. Hakuna mzazi ati anafukuzwa, hapana. Wewe ukifa watakuja pale, wataona huyu ni mtoto wake, lakini kwa sababu hawajui kuosha na kukafini, hiyo yote Waislamu ndio watafanya. Kama wewe ni mwanaume ni wanaume watafanya, kama ni wanawake ni wanawake watafanya Waislamu. Sawa? Kuzikwa unaenda unazikwa pale na Waislamu, na wao wako pale mpaka kwa shimo wanakuja, hawajakatazwa na mtu. Yaani Uislamu ni dini iko very clear.
Haitakuwa shida wale watasema huyu ni mtoto wetu, naye nyinyi mnasema huyu ni wa dini yetu. Haitakuwa nini pale?
Hiyo ni
Waseme sisi lazima tuzike mtoto wetu na tumemlea kikanisa Kikristo, na nyinyi mmekuja na Uislamu, lakini sisi mtoto ni wetu, tutamzika kivyetu.
kuzika. Asante. Mtu akifika miaka 18 anakuwa ni mtu ambaye anaweza amua maamuzi anayotaka. Sawa? So ukifika miaka 18 ukiamua kuwa Muislamu ni sawa, ni kwa hiari yako umeamua. So wewe lazima utafanyiwa ile mambo ya Kiislamu. Sawa? Kama itakuwa bado hujafika hiyo miaka 18, uko under your parent care, ndio unaonanga saa zingine tunakataa mtu ambaye kidogo hajafika miaka 18 kwa sababu atakuwa bado yuko chini ya wazazi. Lakini kama umefika miaka 18 una uamuzi wako wa kuamua. Sawa? Na ukiamua uamuzi wako lazima wazazi wako waheshimu uamuzi wako.
Na nyinyi mna haki ya kukataa na mwili. Kwa mfano, mimi sina shamba, bado niko kwa shamba ya wazazi.
Naam.
Unajua lazima nizikwe kwa wazazi.
Naam.
Na wazazi wamesema sisi kama nashuko na Waislamu hapana, si mtoto wetu.
Naam.
Wakinikataa.
Shamba za kuzika Waislamu ziko, makaburi ya Waislamu iko tena free, unaenda unazikwa kwa makaburi ya Waislamu, na kuna faida ya kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Kwa nini? Kuna watu wanakuja katika makaburi kutia dua, pale pale unapata dua yako pia. Unanipata vizuri? So kuna watu wanakuja wanatembelea makaburi kwa sababu ni sunna kutembelea makaburi, lakini sio kuwaomba wale ambao wamekufa, hapana, ni kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Nipata vizuri eh? So makaburi yamo ya Kiislamu tena free, unazikwa katika makaburi ya Kiislamu. Hapa Kiambu tuko na moja iko Kikuyu, pale Kikuyu Muslim inaitwa Karai, kaburi iko hapo ya Waislamu. So sehemu tunatenga ya Waislamu ya kuzika. So mtu akikufa wazazi wake wakileta ngori ati hawataki kuzika na nini na nini, sehemu iko ya kuzika. Maanake mimi najua wewe ni mtu wa kutoka Central, hii shida yote ni kwa ajili ya shamba, na shamba hautaenda nayo mbinguni, utaiacha hapa hapa duniani. Unaitumia kwa muda mdogo kisha unaiacha hapa duniani.
Haya, kwa mfano pia nimeingia kwa hii dini na mke wangu ameingia.
Naam.
Watoto wangu ni rika hii bado hawajui. Kwa mfano pia yapata na hiyo janga kama hiyo. Sasa huyu mtoto atachukuliwa pande gani?
Si wewe ndio utamchukua, wewe ni Muislamu, utachukua mtoto utaleta kwa Waislamu, Waislamu watazika, wewe ukiwa pamoja nao, kwa sababu wewe ni Muislamu. Alafu watoto hawasilimu, mtoto yeyote ni Muislamu. So wewe na mke wako ndio mtasilimu. Kama watoto hawajafika miaka ya kubalehe, wao wanapewa tu jina, kwa sababu watu wote ni Waislamu. Mungu ameumba watu katika sitra ya Kiislamu. 30 30 Qur'an. Watu wote ni Waislamu. Ni venye ulitolewa ukapelekwa ukabatizwa ukawekelewa sijui mambo mengi ukafanyiwa sijui vituko. Hakuna vitu kama hizo. Sikiza habari.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ndilo. Asante.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Aha. Aha.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Aha.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Aha. Unasikia, Uislamu ndio dini iliyo ya kweli, lakini watu wengi hawajui. Na lau utakufa na wewe sio Muislamu, utaenda motoni. Kwa sababu Mungu hana njia mbili. Njia ni moja ya kuelekea kwa Mungu, ya pili ni ya kwenda motoni. Sasa na Mungu amepatia wanadamu dini ya Uislamu ndio njia ya haki ambayo Mwenyezi Mungu ameitambua na ameiweka wanadamu wote wafuate.
Kuna ile swali lingine la upande wa Wakristo. Unakuta wakati tuseme unataka kitu fulani, labda kuna wakati hata umefinyika, inabidi mpaka unaenda fasting. Unajifunga ndio unaenda kwa maombi siku kadhaa, unalilia Mungu at least hiyo kitu ifanyike, ama hata kama haitafanyika at least akuondolee. Kwa nyinyi mna mambo kama hayo, unaweza enda wakati wako, isipokuwa sasa ile mnaenda Friday, unaweza enda wakati mwingine kujililia kwa Mungu.
Kwanza sisi hatuendi Friday peke yake, alafu unamlilia Mungu usiku. Usiku wa manane unaamka, unafanya dua zako na unasali usiku. So katika Uislamu inaruhusiwa na ndio sunna ya Uislamu kuamka usiku kumlilia Mungu. Wakati watu wamelala, wewe unaamka unamuita Mungu, unamlilia Mungu, unamuomba. Kama ulikuwa na shida unamuomba Mungu. Na Waislamu hatuendi tu Ijumaa, tunaabudu mara tano kwa siku. Hata saa hii tumetoka msikitini na leo ni Sunday, tumetoka msikitini.
Sasa kuna ile yenyu sasa, kama sisi vile tunasema Sunday, si yenyu pia kuna hiyo sasa ya Friday.
Friday si tunaabudu kila siku 24 36 Qur'ani.
Sikatae, hata sisi tunaabudu kila siku, lakini sasa
Ijumaa pia tuko nayo, Ijumaa pia watu wote wanakusanya. Lakini hii Sunday mimi sijaiona katika Biblia. Sijui mlitoa wapi. Hebu sikia kwanza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam, sauti kidogo ehe.
Waonekane kwa kuswali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani msikiti.
Asante. Ehe. Ehe. Ehe.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Ehe. Unasikia watu wanaambiwa wapatikane nyakati tano, tena wapatikane katika msikiti, nyumba ambazo Mwenyezi Mungu anafaa kutukuzwa. So sisi tunaenda mara tano kwa msikiti kila siku, iwe Ijumaa tunaenda mara tano, iwe Saturday ni mara tano, iwe siku gani, siku yoyote tunaenda mara tano. Hakuna siku ambayo tunasema ati leo acha tupumzike tutaenda mara mbili. Hapana, hata Ijumaa tunaenda mara tano kwa msikiti. So kila siku tunaenda mara tano.
na kwa Waislamu kuna ile ya tuseme mtu ni mgonjwa, unakuta pasa anakuja kama washirika wanakuja kukuombea ama kukuona. Kwa Waislamu iko hiyo.
Katika Uislamu iko hiyo, mtu akiwa mgonjwa katika Uislamu ni sunna Waislamu kwenda kumfanyia dua. Waislamu wanakuja wanakufanyia dua. Sawa eh? Wanakufanyia dua na we pia unajiombea kwa Mungu, alafu nao wanakufanyia dua. Dua iko katika Uislamu. Watu wakiwa wagonjwa wanaenda wanafanyiwa dua. Na ni sunna kwa Muislamu kutembea kwa mahospitali kuwafanyia dua wagonjwa. Hiyo iko katika Uislamu.
Sawa, nimeridhika.
Sasa kama umeridhika kwa Ukristo, bado unasubiri nini humo?
Kwa Ukristo. Unajua sasa iko hivi. Sasa kama hivi umeniconfuse hivyo nikasikia. Kuna jamaa anakujanga pale pia wa SDA. Naye akianza kukwambia ubaya wa Uislamu, pia unasikia umeconfusika. Sasa unabaki
Sasa mimi sijakuambia ubaya wa Kristo.
si ubaya, sisemi ubaya.
Mimi tulia, wewe umesema MSDA. Huyo MSDA ungemwambia huwezi ongea ubaya wa watu kama hawako. Unawaita ndio unaongea nao. Sasa siwezi kuja nikasimama hapa nikaongea Wakristo ni wabaya ni nini na hawako. Ndio ukaona nikakuita ukaja ukauliza swali yako. Kama yeye ako na ukweli angewaita Waislamu wakuje wamuulize maswali.
Na sasa nikitaka kuingia,
So ukiona mtu anaongea ubaya ya watu akiwa peke yake ni shauri yake, kwa sababu sisi Waislamu hata tumekatazwa kutukana watu 16:125 Qur'an. So unaona sisi Waislamu tuko different sana, na mti mwenye matunda ndio hupigwa mawe. Sasa yeye anaongea ubaya wa Uislamu. Kwa mfano ukimuuliza ni ubaya gani wewe ulisikia anaongea kuhusu Uislamu, kwa mfano kama gani? Hebu sikiza 16:125.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Waite watu katika njia ya Mola wako kwa hikima na mawaidha njema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutokana dini yao.
Ehe. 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 Asante.
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
Kwa njia hii ya ehe.
Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake.
Hey. Unasikia? Unaambiwa unapoita watu usiwatukane wao au usitukane dini yao. Na ndio unaona mimi siwezi kukuita nikakutukana ama nikatukana dini yako, sawa? Sasa kwa mfano huyo MSDA unayesema, au ulisikia anazungumza ubaya wa Uislamu moja ni gani? Kwa sababu propaganda ziko nyingi sana. Mimi hata kabla sijasilimu huko kwetu Kiambu tulikuwa tunaambiwa ukiwa Muislamu ukikufa unaoshwa kwa tumbo ndani, unawekwa sijui pipe hapa, inatolewa mara ile uchafu yote iko kwa tumbo. Nilipoingia katika Uislamu kwenda kuona mtu akifariki namna anavooshwa, nikaona hizo zote propaganda. Unanipata vizuri eh? Ukienda kwa hapa kwa Wakamba, mtu anaambiwa ukitaka kuwa Muislamu ati unatoa suruali alafu unapigwa na mayai 7 iliyooza ukiwa umeinama. Hizo zote propaganda. Ukienda Mombasa, wengine wanakuambia ati ukitaka kuwa Muislamu unapigwa na nanasi 7 kwa kichwa. Ile coconut ati unapigwa na 7 kwa kichwa zikivunjika. Hata ile ukigongwa na moja si unafariki? Hiyo yote ni propaganda, kwa sababu wanajua hii kitu ni ya kweli. Na ndio unaona mtu yeyote anaongea ubaya kuhusu Uislamu hawezi kubali Waislamu wamuulize swali, kwa sababu anajua kuna kitu anaficha. Lakini sisi tuko tayari uulize swali yoyote tukutolee kwa vitabu, sio kwa kichwa.
lakini hiyo ya discrimination ya kusema kutusi, hiyo mimi nimeshuhudia na nilikwambia mkianza hapa nishaona hiyo.
Nani anatusi?
Silikwambia hapa mkianza vile nyinyi Waislamu, silikwambia mpaka hiyo jina Ngulale hiyo mnatudiscriminate sana.
Gurare haitumiki na Waislamu, ni kabila moja wanatumia hiyo jina. Nilikuambia hivi, huwezi jaji Uislamu na mtu mmoja, sawa? Mtu mmoja akifanya makosa huwezi chukua the whole community ukaijaji, sawa? Kwa mfano sisi Wakikuyu kuna watu wanatuitanga Wakikuyu ni waizi. Wewe ni mwizi?
Hapana.
Na mimi sio mwizi. So hiyo ni discrimination tunafanyiwa kama jamii ya Kikuyu, tunaambiwa ni waizi na ni makosa, kwa sababu labda mtu mmoja ndio aliiba mtu naye akachukua jamii yote inafanya hivyo. So wewe ukiitwa Gurare, mwenye anakuita ndio anafanya makosa. Tena Mungu anasemaje 49 13 Qur'an. Kwanza huyo mtu atakuwa hajasoma Uislamu, hajui. Sikiza habari 49 13 Qur'an.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. 49 49 49 13. Muonyeshe vizuri.
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanaume mmoja Adamu,
Enyi watu, sikiza, tumeumbwa kutokana na yule mwanaume mmoja ambaye ni Nabii Adam. Ehe.
na yule yule mwanamke mmoja Hawa,
Na tumeumbwa kutokana na yule mwanamke mmoja ambaye anaitwa Hawa. Ehe.
na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali
Tumefanyiwa mataifa na makabila mbalimbali
ili mjuane tu,
ili tujuane tu. Nikisikia wewe ni Msapere najua huyu ni Msapere mwenzangu. Nikisikia huyu ni Mkambondia, huyu ni Kambondia mwenzangu. Ehe. Hey.
basi sio mkejeliane.
Basi sio mkejeliane. Si unaona, unaambiwa usikejeli mtu kwa ajili ya lugha yake. So huyo mtu anakuita sijui gurare, sijui nini, anakukejeli na anaihalifu Qur'ani, anapata dhambi. Malizia.
Hakika aheshimaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi.
Ehe. Hey. Sikiza, mwenye heshima mbele ya Mungu ni yule ambaye anamcha Mungu zaidi. So mtu akikutukana na kabila yako au akakuita jina ya kukuudhi, huyo anapata dhambi kwa sababu anakeuka Qur'ani.
Na
So anaweza kuwa ni Muislamu lakini hajajua vizuri.
wakati unadhulumiwa, tuseme kwa mfano niko kwa Mandera Magarisa, tuseme hii dini ndio iko mingi. Wakati unadhulumiwa na huyo mmoja na kuna wengine wako hapo wanajua mambo ya dini, anastahili kukataza huyu?
Katika Uislamu anafaa mkataze, lakini labda na yeye pia labda hajui atafanyaje. Sasa kwanza, dhuluma ni kitu kibaya sana. Tumekatazwa mambo ya dhuluma, kwa sababu dhuluma, hata ukimdhulumu mtu hata kama anaabudu mawe, utaenda kumlipa siku ya Kiyama. Dhuluma ni kitu kibaya mno. Huwezi kumdhulumu mtu pesa yake, jasho yake, tena unaambiwa ulipe mtu kabla jasho yake haijakauka. So dhuluma katika Uislamu ni kitu kimekatazwa, lakini mtu anaweza fanya dhuluma, lakini yeye ataenda kupatana na Mola wake. Mungu ataenda kulipisha. Huwezi dhulumu mtu yoyote chochote. Dhuluma ni kitu kibaya mno. So Uislamu usome katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisome Uislamu kulingana na watu fulani ama mtu fulani. Mtu anaweza teleza, anaweza fanya makosa. Unaweza pata Muislamu anavuta bangi ama unaweza mpata anakunywa pombe. Huwezi sema Uislamu ndio imefundisha pombe. Uislamu umekataza, ni yeye kateleza. Unaweza mpata Muislamu anafanya uzinaa. Sio kwamba Uislamu unafundisha zinaa, ni yeye ambaye ameteleza. So huwezi kujaji the whole Islam ati na mtu mmoja akafanya makosa. Hapana, huyo ni mtu individual, anachukuliwa sheria namna alivyo individual, unaelewa? So karibu katika Uislamu, manake ndio dini yako
Sawa, baadaye.
na uweze kusoma Uislamu. Karibu kaka, nikusalimie pia. Salimie kaka. So wewe usije ukanini ukahukumu Uislamu na nini. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Kimathi.
Kimani, asante sana. Hata mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Ehe, Kimani, unakuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Hapana.
Una swali. Na wewe Kimani, wewe ni Mkristo?
Eh,
Unashiriki kanisa gani?
ni apostolic.
New Apostolic. Na Yesu alikuwa dini gani?
Ati Yesu alikuwa dini gani? Kianje. Unauliza anje sasa.
Nauliza, Yesu unamjua?
Eh.
Alikuwa na dini?
Ai. Sijui hapo.
Hujui. Na hii New Apostolic Church imeanzia wapi?
Si ni watume wa Yesu.
Watume wa Yesu. Je, kuna maandiko yoyote katika Biblia nzima inasema New Apostolic Church imeanzishwa na wanafunzi wa Yesu?
Eh. Eh, iko.
Sehemu gani? Biblia niko nayo iko hapa. Sehemu gani, andiko gani? Ili tujifunze. Hapa ni mahali watu wanajifunza funza mambo kuhusiana na dini.
Unajua hapo siwezi kumbuka.
Huwezi kumbuka. Oh. Huwezi kumbuka. 22:29 kitabu cha Mathayo, Yesu anasemaje? 22:29. Kama sijakosea. Sikiza vizuri inasemaje? 22:29 Mathayo. 22:29 Mathayo inasemaje?
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Yesu akajibu, Yesu naye anaambia watu huwa watu wanapotea kwa sababu kitu ya kwanza hawajui maandiko. So wakati unafuata kama ni hiyo New Apostolic Church, unafaa ujue hii iko wapi katika maandiko na je ilitokea wapi na iko nchi gani? Headquarters za New Apostolic Church ziko nchi gani? Una habari, lakini unafuata tu.
Na uone ende danger kufuata kitu ambao hujakijua vizuri.
Si ni kuenda tu na kuomba Mungu.
Ni kuenda tu na kuomba Mungu. That's all. Utaki kujua kama ni ya kweli ama si ya kweli, lakini you just go. Kweli. Unajua Uislamu. Ni Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu. Una hizo habari?
Eh.
Uko na habari Yesu alikuwa Muislamu? Na kwa nini unataka kuwa Antichrist? Kwa nini unampinga Yesu basi?
Mimi simpingi.
Kama Yesu alikuwa Muislamu, mbona na wewe usimfuate ukawa Muislamu kama yeye?
Unajua nilibatizwa kwa hiyo kanisa. Niliambiwa hapo. Nilikuta wazazi wangu wakienda hapo.
Oh, so wewe unafuata wazazi wako, haufuati Mungu.
Hapana.
10:34 kitabu cha Mathayo, Yesu anasemaje hawa watu wanaofuata wazazi wakose kufuata Yesu ama wakose kufuata maandiko? Mathayo 10:34, muonyeshe aone. Yesu naye anasemaje kuhusiana na wazazi?
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ehe.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Ehe. Ehe.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Sikiza, Yesu anasema nimekuja kumfitini mtu na baba yake na binti na mamaye
na binti na mamaye, na mkwe na mke mtu,
na mkwe na mkwe mtu
na adui za mtu
na adui za mtu.
ni wale wa nyumbani mwake.
Yesu anasema adui zako wako wapi?
Kwa nyumbani.
Malizia hapo chini.
Apendaye baba au mama kuliko mimi
Sasa wewe kama unapenda baba ndio ukafuata huko, ama ukafuata mama ndio ukafuata New Apostolic Church, ehe.
hanistahili.
Yesu anasema haumstahili, unafaa ufuate Yesu anavyosema na anavyofundisha. Sasa wewe ulifuata wazazi, ukaacha kufuata yale Mungu anayofundisha. Qur'ani 2:170. Sikiza hata Qur'ani inasema, because wewe hauko kule kwa sababu uliona ukweli, uko kule kwa sababu wewe ulifuata wazazi. Fuata maneno ya Mungu, si ya wazazi. Wazazi wanaweza wakakupoteza ama wakakuongoza katika njia iliyonyooka. Sikiza habari.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Qur'an nayo inasemaje?
Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu,
Sisi tunakuambia ufuate yale Mungu ameteremsha, sio ya wazazi. Ehe.
husema bali tutafuata yale tuliyoyakuta nayo baba zetu.
Usema wewe unasema utafuata yale uliopata nao wazazi wako, ndio ukaniambia wewe umebatiziwa kule umefuata wazazi. Ehe.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Je? Unaulizwa swali, je, kama wazazi wako wao wenyewe hawalikuwa hawajui, wewe utaendelea kuwafuata? Na wewe Mungu amekupa akili, unajua hii njia sio mzuri, hii ndio mzuri, utawafuata tu?
Hapana.
Inabidi ubadili.
Badilika.
Nafasi ndio hii, uingie uende umwabudu Mwenyezi Mungu, lakini hatulazimishi mtu yoyote. Ni mtu kwa kupenda kwake, kwa roho yake, kwa sababu ukweli unapodhihirika basi ni mtu anachagua, nitafuata ukweli ama mimi nitaendelea kukaa namna nilivyokuwa nakaa. So nafasi ya kwako. Swali umepata ama bado?
Nimepata.
Umeelewa hiyo eh? Sasa kule umeniambia ulibatizwa, si ndio hiyo? Ulibatizwa na maji mingi ama maji kidogo? Kwa sababu kuna maji mingi na maji ndogo. Kuna maji kidogo, kwa mfano sisi tulikuwa tukibatizwa kule Katoliki, ulikuwa unanyunyusiwa maji kwa hapa hapa hivi, unanyunyusiwa maji hivi. Sasa wewe ni Apostolic Church, kuna wale wanaingizwa kwa mto pwa anatolewa, pia fya anatolewa. Sasa wewe ulibatizwa na gani?
Hiyo ya kuingishwa
Ya kuingizwa kwa maji.
maji.
Hiyo Yesu ameikataa kitambo sana. Sikiza inasemaje? 3:13 kitabu cha Mathayo. Sikiza habari. Hiyo
3:13 Mathayo inasema,
yote imekataliwa. Sikiza habari namna wanavyozungumza wakati alisema anamuona Yohana anakuja. 3:13 ama 3:10 hapo juu.
acha niangalie 3:10.
Yohana anawabatiza kwa maji, bali yuaje yule aliye mkuu kuliko mimi, ambaye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Nianzie 3:10 hapo ama 3:8.
Akawapeleka Bethlehem, akasema shikeni njia mkawaulize sana.
Ngapi hiyo?
8
3:10.
3:10 Mathayo. Nao walipoiona ile nyota sio hiyo.
13.
Nao hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea.
Hiyo ni
Mambo ya ndoto ya Yusufu.
Kitabu cha Mathayo.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani.
Ngapi ngapi hiyo?
Hiyo ni 3:13. Nilikuwa nasoma 2:13.
3:10.
Hapana, nazungumza mambo ya shoka.
Andiko inanitoka kidogo kwa sababu Yesu anasema yeye Yohana alikuja akiwabatiza watu kwa maji, lakini yuaje yule ambaye sasa sikiza, Yesu anakataa mambo ya ubatizo. 4:2 Yohana. 4:2 Yohana.
Haya ndio hiyo. Ndio hii tunasema nafikiri ni 15.
4:2 Yohana.
Haya.
Muonyeshe aone.
Yohana 4:2 inasema.
4:2.
Haya. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Kumbe Yesu katika maisha yake hajaibatiza mtu. Na Yesu anasema oyai sokio kwa mwelute kule nie. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwa
kwangu.
Na Yesu mwenyewe hajaibatiza
watu.
Sasa wewe utasemaje unamfuata? Wewe uone unampinga?
Naona.
Sasa kwa nini unataka upinge manabii? Si ufuate tu manabii? Ama mpaka uulize wazazi?
Hapana.
Lakini sasa hiyo ni choice yako. Wewe ukiamua ndio hivyo. Sikiza Uislamu inasemaje? 626 Qur'an. 626 Qur'an. Tumfunze kidogo kuhusu Uislamu, labda hajajua. 626 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Na hii dini ya Kiislamu.
Na hii dini ya Uislamu.
Ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
Yaani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Haina obstacle. Unawekewa mambo yote tena imenyooka nywe, hamna nini wala nini. Unapata vizuri. Na sheria ambazo ziko katika Uislamu ni sheria za Mwenyezi Mungu, sio sheria za binadamu kujiwekea. Unapata vizuri? Sio karibu sana katika Uislamu. Muhammad unamjua?
Muhammad, namsikia.
Unamsikia kama nani huyu Muhammad?
Namsikia yenyewe sijui. Namsikianga lakini sijui.
Hujui ni nani? 48:29 Qur'an, muonyeshe Muhammad ni nani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad tunaambiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu, na ndio mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote, sawa? Hata wewe ndio ametumwa kwa ajili yako. So uko na nafasi ya kumkubali na ukawa Muislamu. Na Muislamu ni kukubali manabii wote bila kubagua nabii yoyote. Manabii wote unawafuata, sawa? Sio karibu sana katika Uislamu, sawa? Haya, brother, nikusalimie. Salamu za Mungu.
Njoo baba.
Usalimie tu. Muislamu Mashallah.
Naitwa Ali, na wewe? Mashallah.
Mashallah, naona nuru ndio hivyo tu.
Mchungaji njoo basi leo.
Mchungaji karibu na wewe ulize swali.
Leo mchungaji
Siwe na wasiwasi. Maswali hapa naona mengi tu, ila leo naona naye sijui mchungaji hajamaliza kanisani ameweka tena pale nini, ndio hivyo. Wanakuita nani?
Simon Nga.
Simon, asante sana. Simon, wewe dini gani?
Mimi sina dini.
We unaruka hauna dini, lakini tukiendelea mbele unatetea Ukristo.
Sitetei.
Haya. Haya, we hauna dini. Asante. Swali yako ya leo ni gani?
Nilikuwa na maswali kadhaa. Swali ya
Lete ya kwanza tusikie.
hii kusilimu ni nini?
Kusilimu maana yake ni nini? Ukisikia mtu anasema mimi ni Muislamu, maana yake nini haswa? Qur'ani 3:64. Onyesha hapo 3:64. Usilimu ujue ni nini haswa. Pate kusilimu ni nini? 3:64.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
Mayahudi, asante. Asante. Asante.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu. Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ukisikia mtu anakuambia mimi ni Muislamu nimesilimu, maana yake kanyenyekea amri za Mungu. So kusilimu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, na ndio nguzo ya kwanza katika Uislamu, inaitwa shahada.
So ukisikia mtu ni Muislamu, maana yake amenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Chochote Mungu anasema anafuata, hana doubt wala kuleta ubishi, anafuata yale Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Yeah. Swali lingine ni hii dini ya Kiislamu, kuna misikiti Muislamu anaingia msikitini, Mkristo anaenda kanisani. Kama Wakristo, Mkristo yeye anaingia kama wewe ni ama hata kama wewe si Mkristo, bora hujavaa mavazi ya kuonyeshana wewe ni Muislamu, unaweza ingia kanisani pale wanakutambua wewe kama ni Mkristo. Lakini kuna story huku, sijui hii dini ya Kiislamu, okay, sisi wote tutakuwa kama mimi ni Muislamu ama wewe ni Muislamu. Kuna misikiti kama mimi sina hiyo nywele, kama sasa mimi niko na nywele hiyo inaitwa nywele ngumu, nimesilimu, nimekuwa Muislamu. Kuna msikiti sifai kuingia, inaingia tu wale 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 tu wako na hiyo nywele si ngumu. Kama we ni Ngugi, mimi ni Ngaa, ule ni Musyoka. Kuna mahali we kama ni Musyoka, kuna msikiti huwezi ingia, iko specified kwa Mwarabu peke yake. Kuna ubaguzi pale.
Hiyo msikiti sijaiona duniani, na ikipatikana inafaa ichomwe kwa sababu itakuwa ni msikiti ya wanafiki. Ati msikiti inazuia watu, ati hawa ni Waarabu tu ndio wanafaa kuingia hiyo msikiti. Msikiti wa Maka tunaingia na ndio area ya Waarabu, Saudi Arabia. Msikiti wa Madina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaingia. Msikiti yoyote maadamu ni msikiti anatajwa Mwenyezi Mungu, anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu, unaingia, unafanya ibada zako, unatoka. Lakini msikiti ati unaambiwa ati wewe ni mweusi huwezi ingia, hakuna msikiti kama hiyo, na sijaona. Na ikipatikana hiyo inafaa ichomwe, kwa sababu itakuwa ni msikiti ya wanafiki.
Yani okay, lakini pale kuna ile
Na wewe uliiona wapi hiyo msikiti? Kwa sababu hata Kenya ningetaka niione, kwa sababu mimi naingia, nikiingia Garissa naingia msikiti yote napata pale Garissa. Nikishikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ikifika wakati wa sala naingia ile msikiti iko karibu. Hapa Parklands naingia misikiti ambao majority ni Wahindi ndio wako pale hapa Parklands. Nikienda Kitui naingia msikiti ambao majority ni Wakamba pale. Nikienda Mombasa naingia msikiti ambao majority ni Waarabu kama wanakaa wa Omani hivi naingia. Muislamu tena wacha kuingia. Nikiwa na elimu kuliko yule yuko pale unapewa nafasi. Ukienda kwa Waarabu kuna watu weusi wanaswalisha. Tena katika kabineti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mtu mweusi kutoka hapa Ethiopia anayeitwa Bilal bin Rabah, na ndio alikuwa muadhini wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mtu mweusi. Mtume mwenyewe hajabagua yote, na ndio nikakusomea aya katika Uislamu hakuna kubaguana kwa rangi wala kwa race. Aliye bora katika Uislamu ni yule anayemcha Mungu zaidi.
I'm okay.
So wewe ukiona hiyo msikiti inabaguana tuambie ni gani? Kwa sababu hiyo msikiti inatakana wapigwe kwanza darasa, wasiposikia ijulikane namna watakaofanyiwa, kwa sababu wale bado wako katika ujahilia. Hakuna msikiti kama huo, maana mimi sijauona. Ukienda hapa Kiambu msikiti ni ya Wakikuyu, utapata Wasomali wako ndani, utapata Waarabu wako ndani, utapata kila mtu yuko ndani. Na cha ajabu hata Waarabu mkienda kwa safu mnafunga safu moja. Enda hapa Jamia Mosque utapata kuna Mturukana, kuna Mpokot, kuna Mkikuyu, kuna Mkamba, kuna Mwarabu, kuna Mzungu, kuna nini, na wote tunakaa safu moja, laini moja. Mwingine ni ambassador, mwingine ni nani, na wote tuko laini moja. Hakuna kubaguana katika Uislamu.
Sina swali ingine.
Una swali lingine? Haya, silimu basi, kuwa Muislamu, sema bismi. Na Uislamu, kuwa Muislamu ni free. Maswali yameisha, eh? Usiwe na wasiwasi, nafasi iko ya kuwa Muislamu. Wewe na wewe unaongeza ingine moja. Nataka nimsalimie pia huyu kijana huyu. Karibu uulize hiyo yako, siwezi kufukuza na hiyo moja. Huyu kijana nataka nimsalimie, huyu kijana yuko hapa hivi. Njoo nikusalimie kaka. Na wewe mtu wa sadaka, mimi nakuhitaji sana mno. Manake leo mimi niko hapa, alikuwa anazungumzia kuhusu sadaka naye namuhitaji mno. Tulia hapo dakika, usiwe na wasiwasi. Nasikia hii swali moja alafu na wewe uulize mbili tatu.
Yangu ni kuhusu hii.
Mimi wana
Oh, yangu ni kuhusu hii mavazi yenyu. Lazima ukienda msikiti uwe na hii mavazi.
mavazi.
Sasa hii kanzu mnavaa
Mavazi gani? Sio lazima ukienda msikiti uwe na kanzu. Hata mimi sina kanzu leo na nimeenda msikitini.
ni hiyo.
Kuvaa kanzu ni sunna.
Sawa, eh? Sio ati unalazimishwa lazima uvae ukiwa mwanaume. Kile kitu unaambiwa ukivaa nguo isipite hapa kwa magoti. Unaona hapa kwa magoti hii nini hii? Kisigino, inaitwa kisigino, sio magoti. Magoti ndio hii. Getagwo gathong'wa. Isipite hapa, sawa eh? Hiyo ndio unaambiwa. Hata kama ni trouser kama hii yako sasa tunakata kidogo. Unanipata vizuri eh? Inakuwa sunna. Ndio hiyo, si unaona yangu ifiki huku, lazima uipe distance hiyo.
Kwa hivyo nikiingia kwa dini bado kuna masharti na
Hiyo ndio sheria. Kuna sheria huko ndani ya dini. Dini haiendi na akili za watu. Dini inaenda na vyenye Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Kwa hivyo nitakata kutoka.
Na nipata vizuri? Lazima unakata pale kwa sababu ikiwa isbari hivi inavutavuta uchafu. Wanawake ndio wamekubaliwa nguo yao iwe ndefu, haina shida ya wanawake, lakini wanaume lazima wanakata. Hiyo ndio sunna ambayo tumefunzwa na Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Napata vizuri. Katika Uislamu kuna tabia mpaka ya kula chakula.
Nimeona hiyo lakini sikujua.
Ukiingia katika Uislamu huwezi kula chakula na mkono wa left, unakula na mkono wa right. Pata vizuri eh? So katika Uislamu kuna akhlaki nyingi ziko ndani ya Uislamu.
Hakuna kutumia hata kijiko.
Kijiko unaweza tumia au ukakosa kutumia, lakini sunna nzuri ni kutumia mkono. Kwa nini? Mikono Mungu alipoumba kuna exam ziko huku ndani ya mikono. Unanipata vizuri eh? Unaposhika kama ni ugali unaifinya hivi, inaanza mambo za digestion zake vizuri na nini, kwa sababu kuna vitu Mungu ameweka kwa mikono.
Lakini ukishika nyama ya mfupa lazima ushike mkono zote ndio ume.
Hii mambo ya vijiko
Sasa utakuwa umetumia left.
hakuna ina shida, wala sijakwambia haina nini hiyo, ndio nimekueleza hivi, katika Uislamu kila kitu kina nidhamu yake. Na nipata vizuri, kuna akhlaki ya kutembea, kuna akhlaki ya kuishi, kuna akhlaki ya kuingia kwa choo, kuna akhlaki yoyote, kila kitu katika Uislamu. Yaani Uislamu ni maisha ya binadamu yote, namna anafaa kuishi akiwa peke yake, wakiwa na majirani, utaishi namna gani. Uislamu inakufunza kila kitu, haikuachi hivi hivi, hapana. Bada vizuri eh? Yaani Uislamu inakueleza, na kuna haki ya majirani. Kuna haki ya majirani. Bada vizuri, na kuna haki ya Muislamu. Kuna haki za Waislamu. Muislamu akikuita, akikualika mwaliko unaenda. Hizo ni katika haki za Waislamu. Bada vizuri eh? Ndio unaona Waislamu tuko katika mahali pamoja, yani tuko katika nini moja. Na kuna sheria bado katika Uislamu. Kwa mfano kuna watu watatu. Hawa watu watatu unaambiwa wataenda motoni na Mungu hawaangalii hata kwa jicho ya rehema, hawahurumii. Watu wangapi? Watatu wanaenda motoni direct. Mtu wa kwanza ni kiongozi, ambao huu kiongozi ni muongo. Yaani Mungu amekupa uongozi na wewe bado unadanganya wale ambao unawaongoza. Wewe unaenda motoni bila Mungu kukuangalia kwa jicho ya rehema. Mtu wa pili ni mzee ambaye ni mzinifu, kwa sababu kwanza zinaa inaleta ufukara. Wewe ni mzee na bado unaendelea kuzini. Yaani katika zinaa, zinaa yote ni haramu, lakini imeharamishwa zaidi kwa wazee kuliko hata kwa vijana, lakini zinaa yote ni haramu. Sawa eh? Usiseme ati vijana sasa ndio wazini, hapana. Lakini mzee mzinifu akikufa katika hiyo hali na hajatubu kwa Mungu na anaendelea kuzini na ni mzee, sasa wewe unatafuta nini kwa wasichana na wakati umekaa hiyo miaka yote? Ni mzee, unafaa kutubu, unafaa kufanya vitendo vizuri, utubu kwa Mungu. Mzee mzinifu. Watatu ni maskini jeuri. Yaani maskini jeuri anawekwa motoni. We ni maskini tena unakuwa jeuri. Kuna mtu ako na zaka yake anataka kupatia maskini, lakini akisikia ni fulani anasema ule siwezi patia, ule ni jeuri. Maskini jeuri anawekwa motoni na Mungu bila kuangaliwa. So unafaa, kuna vitu ambao katika Uislamu kuna hukumu zingine nyingi sana, lakini zote zinamweka mwanadamu katika njia ambayo inayostahiki.
Oh, na kwa mfano sasa hata umefanya mzuri. Sasa tumseme nimesilimu hapa. Sasa unajua sasa kuna ile ni kama kuingia shule sasa. Sasa kama saa hii tuko naye hapa, nikisema nasilimu, itabidi nianze mafunzo wapi? Hapa.
Wewe saa hii ukisilimu hapa, kusilimu utasilimu hapa hapa, lakini mafunzo immediately utaanza hapa kwa msikiti, kwa sababu katika Uislamu hakutakikani wajinga katika Uislamu.
Haya ni sawa.
Kwa nini? Kwa sababu mjinga utamdanganya chochote unachotaka. Tunataka mtu akiwa Muislamu asome Uislamu, aelewe dini yake. Ukiwa peke yako utajua namna ya kujitwahirisha, utajua namna ya kuswali, utajua namna ya kufanya mambo hata ukiwa peke yako. Lakini kama hujasoma huwezi kujua. So katika Uislamu wameweka masomo ni kitu ya kwanza.
Okay.
Na saa hizi kwa mfano, kwa saa hizi, unajua saa hizi ni wazee tunatafutia hawa watu.
Ukisilimu.
Kwa hivyo mimi asubuhi naondoka naenda kutafuta kazi ama naenda kibarua mahali nafanya. Nyinyi mna masaa ya hiyo madara ya hiyo kwenda hiyo kusoma. Sababu sasa mimi nikitoka saa 1 nitarudi tuseme saa 12. Nitaenda saa ngapi hiyo kusoma?
Asanti. Wewe kwanza ni mzuri sana. Wewe utaingia saa 1 mpaka saa 2. Lisali moja limekutosha wewe. Kwa sababu wewe masaa yako unapatikana hiyo, unaingia saa 1 mpaka saa 2.
Kwa hivyo hauna
1 hour peke yake. Alafu unasoma free, hautalipishwa na mtu. Vitabu tena tunakuletea, tunakupa bure. Na nipata mwalimu yuko hapa kwa mosque atakufunza free.
Haya, na kwa mfano sasa.
Sawa eh? Sasa wewe ni lisali moja, na kama hiyo lisali moja pia upati Saturday na Sunday, utafute masaa mawili mawili, Saturday mawili na Sunday mawili, unasoma na ni free. Maanake masomo inakuwa upgrade, unajua.
Na sasa unaona hii kazi yetu pia, unaona leo nimeingia hapa na nimeanza kusoma hapo. Kesho boss ananiambia tunaenda Kitui na nilikuwa nimeanza hapa. Nikienda huko Kitui kutakuwaje?
Kwanza huyo bosi kama ni Muislamu anafaa naye aanze kukufunza.
Hata tuseme si Muislamu, hata si
Kama si Muislamu umeenda Kitui, hakuna tatizo. Wewe utafanya kazi kwa sababu kuna yale mafunzo ulifunzwa siku 2, utaanza kuyarevise polepole ukiwa huko Kitui. Wakati utarudi tena mtaendelea na somo ingine. Sawa eh? Alafu ukienda safari una revise polepole. So katika masomo hakuna kuhepa, lazima usome.
Kwa hivyo si mahali huko nimeenda siwezi anza huko.
Ukienda Kitui na kuna mosque unaingia pale unauliza imamu yuko wapi, ndio huyu, unamwambia mimi mtu wa kusilimu nahitaji mtu anifunze. Hapo hapo anakupa mtu atakayekufunza free.
Unamwambia mahali ulifikisha.
Unamwambia mahali umefika, alafu naye anakuendeleza hiyo ingine.
Niko sawa.
Uko sawa? Asema bismi. Ndio usilimu hivyo, tumalize uanze kusoma. Nafasi iko. Masomo lazima, hataki watu wakae kama Shakahola, hapana. Brother nikusalimie. Oh, ya, yuko hapa kaka. Ai ai ai. Nasahau sana. Ehe, wewe tulisema wanakuita nani? Kwa bahati nzuri mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuita nani?
Chris Ndirangu.
Chris Dirango. Na ni kweli hapa ni Kiambu. Ni ado wa CFU. Karibuni sana katika Uislamu. Ehe, mimi ni Muislamu. Wewe dini gani?
SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church, kanisa ambayo imeanzishwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G. White. Alafu huyu mwanamke alikuwa na mtu anaitwa mwanake anaitwa Mike Miller. Alafu kuna wakati ametangaza dunia inaisha. Alafu makao makuu ya SDA iko Michigan, America. Kweli uongo?
Kweli.
Na wewe unajua kuna wakati huyu mwanamke Ellen G. White alisema dunia inaisha na ikakosa kuisha.
Ndio. Ndio.
Na bado unamfuata?
Ni mwongo.
Unajua naongea kitu ambacho nimekisoma na kijua. Ni mmoja katika wale walitangaza dunia itaisha na haikuisha, bado iko mpaka saa hii. Wewe unatangaza dunia ya Mungu inaisha namna gani we? Mungu ndiye anajua ni siku gani inaisha, sio wewe. Alete swali mu SDA.
Swali yangu ni kama
Sauti kidogo kwa sababu leo naona kuna speaker pale, sauti yake iko juu sana. Swali yako ongeza ka sauti nisikie.
huko mosque kama kuna mapasta ama bishop.
Katika mosque hakuna pastor wala bishop. Katika mosque kuna watu wanaitwa imamu. 16:120, na imamu alikuwa mmoja wao ni Nabii Ibrahimu alayhi salam. Sikiza, wako na watu wanaita maimamu 16:120 Qur'an.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Hakika Ibrahimu alikuwa mfano mzuri wa wema wa kuigwa, mnyenyekevu kwa Mwenyezi.
Arudia vizuri sana. Ibrahimu hakika.
Hakika Ibrahimu alikuwa imamu mfano mzuri wa wema wa kuigwa.
Sikiza, Ibrahimu alikuwa ni imamu. So misikitini tuna watu wanaitwa maimamu, sio wachungaji. Kwa nini tunakataa wachungaji? 56 Yeremia.
Mambo ni ya Yeremia 50 aya ya 6 inasema,
Wachungaji hatutaki msikitini, maanake kuna tatizo mle. Sikiza vizuri, 56 Yeremia, wachungaji tunaogopa sana.
angalia, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Unasikia vizuri eh? Wachungaji wao wamewapoteza. So wachungaji wanafanya kazi ya kufanyaje?
Poteza.
Na ndio unaona saa hii wewe nikianza kukuuliza mambo ya kanisa na unafuata hautajua, kwa sababu kile kitu mnafunzwa sana ni mambo ya kufaulu peke yake. Hamfunzwi maisha hapa duniani, mnaishi namna gani, kaburini itakuwa namna gani, hiyo hamfunzwi. Mnafunzwa kufaulu tu. So sisi hatuna machungaji, tuko na watu wanaitwa imamu.
Swali ya pili iko hivi,
Na uongeze ka sauti leo kuna nini pale?
Swali ya pili.
Kanzu kwenyu ina maana gani?
Kanzu. Kanzu kwetu ni sunna, ni mavazi ambao manabii walikuwa wakivaa. Manabii, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa kanzu, Nabii Yusuf alikuwa akivaa kanzu, manabii wote walikuwa wakivaa kanzu. Ilikuwa ni sunna ya manabii. So ni mavazi ambao manabii walikuwa wakiyavaa. Pata vizuri eh? Ni mavazi mazuri kanzu. Katika Biblia wanasema kanzu ni vazi takatifu. 16:4 kitabu cha Walawi.
Hii mambo ya Walawi 16:4 inasema.
So hata wewe unafaa upige kanzu yako moja uwe unatembea nayo. Sijui kwa nini mbona huna kanzu yako. Sikiza habari. 16:4.
Hii mambo ni ya Walawi inasema 16:4 inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Tena Biblia inasema kanzu ni takatifu, tena ya kitani. Sikiza habari.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Tena atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
atafungwa ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani. Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Unaona? So Biblia inasema kanzu mavazi matakatifu. So wewe inabidi uwe unadunga kanzu. Sijui mbona unakataa kudunga kanzu.
Sikuwa nikijua hiyo.
Au kuwa unajua. Na ndio nikakwambia pale kanisani hamwezi kufunzwa haya mambo. Huwa mnafunzwa tu kufaulu na kutoa. Hiyo vitu mbili. Unajua mimi nilikuwa mle najua unafunzwa tu kufaulu na kutoa. Hakuna kitu ingine. Hauwezi kufunzwa mambo ya kuishi, hapana. 3:11. Sikiza, hata Biblia inasema upewe moja. Kama hauna upewe.
Mambo ya Luka 3:11 inasema.
3:11. 3:11.
Naona maswali yako mengi hapa.
Na ndio hiyo namalizana na maswali yake, maanake maswali yake mingi nichukue maswali mengine. Yaani hapa hakuna mambo ile ya sijui ya nini, hapana. Mambo yamo namna yanavyotakana. 3:11, sikiza Biblia inasema upewe kanzu.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Mwenye kanzu mbili. Yaani Biblia inasema ukiwa na kanzu mbili nikupe wewe ambaye hauna nini?
Kanzu.
Na nikikupa kanzu ukavaa ukiwa hapa Kiambu County, ukavaa kanzu ukapitia hapa hapa kwa hii kiwanja hivi ukiwa umevaa kanzu, hawa watu watadhani wewe dini gani?
Muislamu.
So Biblia inakufunza uwe Muislamu na bado wewe unabaki huko unataka nini?
Muislamu.
Lakini uamuzi ni wako. Alete swali lingine.
Swali lingine.
Okay, nilikuwa na rafiki ambaye alikuwa Muislamu.
Ulikuwa na rafiki ambaye alikuwa Muislamu. Naam.
Sasa wakati wa kwenda kuswali alikuwa na, yani akienda msikitini
Naam.
mwendo hakuwa anaharakisha akienda kuswali. Ina maana gani hiyo?
Yaani akienda msikitini kuswali hakuwa anaharakisha. Ni kweli, ni mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapoenda kwa sala hufai kukimbia, unafaa uende kwa taratibu. That's why unaambiwa uwai kabla, pole pole, usikimbie parapara. Mambo ya parapara sio mzuri, pole pole. Hata kama unasikia ikama imefanyiwa, usikimbie, unaambiwa uende pole pole. So huyo rafiki yako ni mtu alikuwa amesoma dini, kwa sababu katika Uislamu ukipata umepitwa na rakaa mbili, wewe mwenyewe wakati imamu atasema asalamu alaikum warahmatullah, anatoa salamu, wewe utanyanyuka umalizie zile rakaa zako mbili ulizopitwa. Unaona eh? So katika Uislamu hakuna mambo ya haraka haraka ama pupa, pole pole katika Uislamu. So ulipomwona akitembea pole pole ni sunna, imekubaliwa hivyo, sio afanye haraka haraka. Lakini ni vizuri sana kuwahi mapema, lakini sio ukimbie.
Okay. Acha nifikirie.
So hakuna ingine.
Ndio.
Asante sana. Wewe ni SDA. Sasa SDA imegawanyika siku hizi mara sijui karibu tatu. Kuna SDA ambayo hawakuli nyama, unajua hivyo?
Hapana.
Kuna SDA ambayo hawakunywi chai ya majani,
Ndio.
najua hivyo eh?
Yeah.
Hizi vitu unajua mimi nafanya comparative, huwa nikichukua nini moja dhehebu moja naisomea naijua vizuri undani yake na imani zao. Sawa eh? Hawa SDA wanakula nguruwe?
Hapana.
Hamkuli nguruwe. Okay, naona vitu vingine nyinyi mnajua na kumbe hamfunzi hawa watu wengine. Sawa eh? Sasa sisi tunakukaribisha kuwa Muislamu, na kama utakuwa na maswali mengine utauliza, sawa eh? Nafasi iko ya kuwa Muislamu, sawa?
Karibu sana. Kaka, karibu brother. Ana nikusalimie. Wewe tu. Nikusalimie. Mimi nimeona uko na msalaba.
Faris, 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 njoo bana.
Karibu tu.
Ai, tena amebeba msalaba.
Karibu.
Ai ai ai.
Karibu bana. Hapa tunafunguana kidogo kidogo. Na we mtu wa sadaka ukuje, wewe nakusubiri hapa na mambo ya sadaka. Kuna kaka pale aliniambia hii sadaka lazima ipeanwe. Sijui kama ni mchungaji, manake yeye anatetea mno sadaka na labda anaona mimi naharibu unga yake, lakini mimi sadaka nasema ni wizi, ni kuibia watu.
Inawezekana kuna kibanda yake.
Sadaka inafaa kupewa maskini, lakini yeye bado yuko pale anasikilia, anasema sadaka tupelekee wachungaji. Hiyo atatueleza hapa, ndio namualika tu pole pole. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Wananiita Whiteys. Whiteys.
Whiteys.
Yes.
Ai! Najua leo nimeona umepiga msalaba.
Hey, tena ya chuma
Sasa ni ya chuma ama ni ya dhahabu ama ni ya nini?
ama ni almasi?
Zote zote hizo.
Yaani kuna dhahabu, kuna nini, zote umeweka pale.
Au ni zote zote.
Yeah.
We, hii kali nayo. Ah, uliza swali yako. Wewe Mkristo ama Muislamu?
Ah, mi si uko dini yoyote.
Yaani wewe sio Mkristo wala sio Muislamu, lakini unabeba msalaba.
Lakini msalaba umebeba.
Hii ni tuseme tu ni bango.
Au ni urembo?
Ni urembo hiyo.
Oh, so siku hizi msalaba ni urembo, sio mambo ya dini.
Kuna msalaba ya kanisa alafu kuna hii ni pendant. Hii ni like sasa hizi ni kupiga luku, yeah.
Ni kupiga luku tu.
Yeah, luku tu.
So msalaba siku hizi ni kupiga luku.
Si msalaba hizi ni kupiga luku. Ni hizi sasa ukibai chenu unaipata iko hapo unabeba zote.
Oh, hii kali sana. Lakini sio vizuri uwe unaivaa.
Lakini mimi namuona kama ni pasta fulani.
Hata mimi sio vizuri uwe unaivaa kwa sababu hii haingii katika luku. Kwa nini? Kwa sababu msalaba ni alama ya laana, kitu ya kwanza. 21 22 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbuka la Taurati 21:22 inasema.
Alafu nikupe nafasi uulize. So wewe ukivaa hii msalaba, mtu akikuona anaona kama uko na laana juu yako, kwa sababu ilikuwa ni alama ya laana. 21 22 Kumbukumbu la Taurati, muonyeshe.
Angalia. Na kuanzia leo usivae, sababu ni alama ya laana. Ikiwa mtu ametenda dhambi mpasayo kufa, akauawa, nao ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini? Msalaba ilikuwa ni alama ya laana.
Ya laana.
Ukiona mtu amewekwa msalabani, ilikuwa inajulikana huyo ako na laana. So na wewe ukivaa ile msalaba inaonekana wewe unabeba ile laana.
Ile laana.
Sawa eh? So ukitafuta luku, tafuta luku ingine, lakini sio ya msalaba.
Tafuta luku ingine.
Sawa, luku ni nyingi tu, kama vyenye umedunga t-shirt ya Paris nini, hiyo iko sawa. Lakini hii mambo ya kuweka msalaba kwa shingo inaleta tafsiri nyingine mbaya. Sawa eh? So wachana na luku kama we haina maana katika mambo ya dini yako. Uliza swali Waislamu ungependa kuwauliza.
Sasa Waislamu
Naam. Swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu, kwa sababu tunakualika katika Uislamu. Kwa sababu hata ukigonga ruku yako utakuwa unapiga luku yako na unaenda unaswali pale kwa msikiti. Alafu ukimaliza unaenda shughuli zako. Napata vizuri eh? Katika Uislamu hujakatazwa kupiga hii luku yako, lakini sasa misalaba tu ndio tutaondoa. Hii ingine saa yako iko sawa. Kwanza naona hii ni kama ya Diamond eh?
si ni luku luku.
Si ndio hiyo sasa nasema.
Ni luku tu eh?
Hii sasa haina makosa, utakuwa ukienda kutawadha tu ndio unaitoa, ndio unatawadha vizuri. Alafu hata hizi nini pete hizi ukienda kutawadha unaichomoa ndio maji ingie vizuri, sawa eh? Unatawadha vizuri, unaenda unasali, unamaliza, unaenda shughuli zako. Swali gani ungeuliza Waislamu?
So ukitaka kuwa Muislamu unafaa ukuwe na uende aje step sasa.
Step ya kwanza katika Uislamu, Uislamu umesimama katika nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada. Shahada ni kusema nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala huyo Mungu mmoja hana anayefanana naye hata mmoja. Alafu unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na katika nguzo ya imani ya Uislamu ni sita. Lazima uamini manabii wote. Katika nguzo ya Uislamu ni sita, imani ni sita. Katika nguzo ya imani ni sita. Katika nguzo moja ya hiyo ya imani sita, moja ni kuamini manabii wote. So kuwa Muislamu ni shahada, ukubali Mungu ni mmoja na unakubali Mtume Muhammad katumwa na Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu.
Hivyo pekee.
Hivyo peke yake. Ya pili ni kusali. Sasa hapa kwa kusali ndo kunaingia kizungumkuti, sawa eh?
Kwa sababu ili usali lazima usome, so lazima utenge time yako kidogo uende usome pale msikitini ndio ujue namna ya kusali. Ukienda Allahu Akbar, unajua hapa katika rukuu unafaa utamke maneno gani, sawa eh? Ukienda katika sijida unapeleka uso chini, utasema maneno gani pale? So Uislamu ndio watu wanasomeshwa dini ili waielewe dini yao, ili usije ukadanganywa na mtu yoyote. Kama ile kitu tulipata hapa Shakahola juzi, watu wameenda wanaambiwa wafunge wakamuone Yesu, wakafunga wakakufa na njaa, na Mungu anaenda kuwachoma, kwa sababu Mungu hapendi wajinga. Sawa eh? Kwa sababu ule mwenye anakuambia ufunge ukamuone Yesu, kwani yeye hataki kumuona huyo Yesu? Si yeye ndiye angeanza kufunga ndio amuone mbele?
Yeah, kweli.
Unaona?
Yeah.
So lazima uwe na reasoning, lazima ndio Mungu akakupa brain unafikiria. So kuwa Muislamu ya kwanza ni shahada.
Sawa.
Anasema ashhadu.
Uko tayari ama bado?
Bado.
Swali lingine leta.
Swali lingine, hizi kanzu ni dongapi?
Hizi kanzu unauliza ni dongapi? Hizi kanzu ukienda Isili inategemea, ama ukienda sokoni inategemea kanzu matilio yake iko namna gani. Kuna kanzu zinaanza kuanzia 500. Sawa eh? Unaweza pata ya 500 ukapiga pasi vizuri kawa nzuri. Kanzu ingine unaweza pata 1000, unaweza pata 1200, 1300, 1400, 1500, na kuna kanzu mpaka ya 10,000. So inategemea ile ni kama nguo, vyenye nguo, kila nguo inategemea na matilio yake na nini. So hata kanzu ndio hivyo. Lakini wewe kama mtu sahi umesilimu, wewe tutakupa bure.
Patia bure.
Mtu akusilimu tunakupa bure. Iko tunakupa bure wewe mtu akusilimu. Ukisilimu tunaenda tunaangalia kama zimebaki kwa store tunakupa bure. Unavaa kanzu yako, unapiga luku mzuri, unaenda msikitini, unaenda unaabudu, unafanya ibada.
So kanzu ni ya kwenda msikitini.
Sio kwa kwenda msikitini, tunaweza vaa wakati wowote ile. Yeah.
Yeah. Sawa.
Swali lingine? Una swali lingine?
Kuipata.
Ha?
Kuipata hiyo kanzu.
Kuipata? Hiyo kanzu nimekupambia kuipata unaweza enda dukani ukanunua, lakini ukisilimu, watu wa kusilimu wanapewa bure kwa sababu wanatiwa nguvu katika dini.
Tunakupa bure.
Wewe ukisilimu utapewa mpaka vitabu vya kusoma bure, lakini Muislamu ambaye amezaliwa ni Muislamu na amekaa katika Uislamu ananunua. Anapata vizuri, anaenda ananunua kanzu yake. Lakini mtu ambaye amesilimu anatiwa nguvu kwa sababu ametoka huko nje aone Uislamu namna ulivyo, kwa sababu Uislamu umetufunza hivyo. Anapata vizuri. Hivi mtu wa kusilimu mpaka sadaka anapewa kwa sababu ya kutiwa nguvu na kule alikotoka. Sikiza 9:60 Qur'an. 9:60. Watu wa kusilimu wanawekwa katika sadaka pia kama hana uwezo.
Kutisiri ni kuchange. Kutisiri ndo nini?
Kusilimu ni kuingia katika Uislamu sasa. Ndio inaitwa shahada 9:60. Sikiza.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu.
Sikiza, na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu. Wewe unaweza silimu labda ukapata zile challenge nyumbani, ukapata labda wazazi wako hawakutaki, wanakufukuza, wana nini. So mtu akiwa na sadaka anakupa kwa sababu wewe umeingia katika kiwango kidogo, uko na misukosuko. Unanipata vizuri eh? Lakini sadaka zetu sio kama huko kanisani ati mnapelekea mtu ambaye ako na Range Rover. Kama huyu kakangu rafiki yangu anapelekea mchungaji na mchungaji wake anatembea na Range Rover. Hapana. Tunapatia wale watu hawana uwezo.
Anatembea na Formula moja.
Sawa, wewe unatembea miguu alafu wewe unapatia mtu ule mwenye anatembea na gari ndo anafaa kukupa wewe. Mpaka vizuri eh? Sisi sadaka zetu huwa zinatolewa kwa wale ambao wako nazo, wanapea wale wanyonge. Nanipata vizuri eh? Lakini nyinyi mnafanya vice versa. Nyinyi wanyonge ndio mnawapatia wadosi.
Wow.
Wao sio wewe. Oh, wewe uko ulihama kitambo. Katikati.
Niko hapo tu hivi hivi.
Uko hapo tu katikati.
Yeah.
Asante sana. Uko na swali lingine?
Mimi sina swali.
So tunakukaribisha katika Uislamu. Kwa nini tunakukaribisha katika Uislamu? Qur'ani 3, Qur'ani 2:138. Kwa nini tunakukaribisha katika Uislamu? Qur'ani 2:138. 138. Sasa habari. Na Uislamu ndio hakuna discrimination ya kabila.
Wala hakuna discrimination ya rangi, unaona eh? Niwe mweusi uwe mweupe, nyote mnaweka safu moja hivi. Na katika Uislamu hakuna hii mambo ya siasa. Hebu enda fungulia TV yako jioni, angalia kama utaona ati mwanasiasa fulani alikuwa kwa msikiti fulani akasema hivi na hivi, lakini fungulia tu TV utaona alikuwa kanisa fulani wakaweka siasa. Lakini kwa msikiti ni uabudu, uondoke uende zako. Kama uko na siasa kwenda ukaweke huko nje, kwa sababu hii ni nyumba ya ibada, sio nyumba ya siasa. Unanipata vizuri? Na akija hata awe ni waziri, apate ile safu ya kwanza imejaa, safu ya pili imejaa, safu ya tatu imejaa, atakaa huko nyuma. Waziri wake ni kwa ofisi pale, tuko wote, tuko iko, tunakuja kumuomba Mungu. Mungu ndio bosi yetu, so ubosi yake atapeleka kwa ofisi yake. Unapata vizuri? So katika Uislamu tunaweka watu wote katika level moja. Sikiza habari.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Kwanza hii Uislamu tunaambiwa ni Mungu ametupamba katika Uislamu, sio binadamu. Unaambiwa na wewe ukuwe Muislamu kwa sababu ni pambo ambao la Mungu. Qur'ani 3:102. Sikiza ingine inayokusababisha ukuwe Muislamu. 3:102 Qur'ani.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakuwa Waislamu kamili.
wala msikufe Unaambiwa usijaribu kukufa isipokuwa umekuwa Muislamu kamili, na hakuna mtu anajua atakufa lini. Hata mimi saa yote naweza kufa. So unaambiwa usijaribu kukufa kama wewe sio Muislamu. Kwani ukikufa bila kuwa Muislamu kuna nini? Qur'ani 3:85. Ukikufa kama wewe sio Muislamu kuna nini humo mbele?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unasikia, mtu yoyote anatafuta a religion other than Islam, akifa hivyo atakuwa na hasara kubwa kabisa huko mbele. Ndio unaambiwa ukuwe Muislamu. Lakini Mungu anasemaje? Mtu kuwa Muislamu inakuwa namna gani? Kuna kumlazimisha? Qur'ani 2:156. Hamna mtu anayekulazimisha. Sikiza habari
256.
256.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini. Uongofu umekwisha upambanuka na upotofu. Basi anayemkataa shetani na akamwamini Mwenyezi Mungu, bila shaka yeye ameshika kishiko chenye nguvu kisichokuwa na kuvunjika.
Kabisa. So katika Uislamu hakuna kulazimishwa, ni hiari yako, unatoa your own decision. Kama unataka kuwa Muislamu unakuwa. Kazi yetu ni kukufikishia, kukuambia ukweli uko hapa na urongo iko hapa, ni wewe uchague, sawa eh? So karibu sana katika Uislamu, sawa eh? Karibu. Ama kuna ingine ya ziada? Hakuna ingine. Karibu sana katika Uislamu. Uruku yako utakuwa ukipiga tu msalaba tu ndio utatoa. Haya. Brother, nikusalimie. Huyu brother huyu Muislamu eh? Muislamu eh? Salamu alaikum.
Wewe, asalamu alaikum.
Muislamu eh?
Karibu.
Najua naona kama ana nuru hivi. Nisalimie. Naona kama ana nuru sasa, naona kama Muislamu ndio hivyo. Mimi wananiita Salim, wewe anakuita nani?
Paulo.
Paulo. Ina kubwa hilo nalo bana.
Paulo na Sila.
Paulo. Unaweza kuwa na swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Lengo na makusudi tumekuja hapa, hatujakuja kuonyesha watu dini sijui kuwakandamiza, tumekuja kuonyesha watu mwangaza mahali ulipo. Je, ungekuwa na swali ya kuwauliza Waislamu?
Ningewauliza swali moja.
Lete hiyo moja.
Kama sahi mimi ni Mkristo, nimepatizwa, yani nimezaliwa yani nikiwa Mkristo yani kwa ukoo wangu, then sasa hii niko mtu mkubwa, niko na nini ya kujiamulia, nitaenda hivi ama nitaenda hivi.
Next
For me niko hapo katikati yani, but huwa nafuata mafundisho ya Uislamu, inaniguza kwa moyo wangu.
Swali yako haswa ni gani? Kwa sababu ukisema umezaliwa umebatizwa, mimi nayeongea na wewe hivi, mimi nimezaliwa katika Ukristo, nikalelewa katika Roman Catholic, nikawa altar boy, nikabatizwa kule, nikakula sakramenti, nikafanya nini kule, nilikuwa altar boy, najua kupiga kengele mara ngapi, lakini nilipofika mahali nikaona nuru, nikaona ukweli, nikatoka huko, kwa sababu kila mtu ataulizwa yeye mwenyewe. Nikatoka huko kwa sababu mimi ni mtu mzima, najua ukweli uko hapa, nikafuata ukweli. So haijalishi background yako ni gani, kinachojalisha ni your decision ni gani ambao utafanya kwa maisha yako. Background haijalishi. Kuna watu wamezaliwa katika background mbaya, leo ni watawala, wanatawala dunia. So haijalishi background yako ni gani. Katika Uislamu mwisho mwema ndio inatafutwa, yaani mwisho wako utamalizia namna gani. So usione ati kama ni wewe tu ulikuwa umebatizwa. Hata mimi nilibatizwa, na tena kila Alhamisi nilikuwa naenda kutubu kwa Father, napiga magoti namwambia Father, mimi nimeiba, sijui nilichukua shilingi 20 sijui ya nani. Father, mimi nimezini na fulani na fulani. Father ananiambia mwanangu umesamehewa. Ananiambia nenda useme Maria Mtakatifu mara 20, nenda useme Baba yetu uliye mbinguni mara 30. Nikaja nikagundua nilikuwa nafanya ujinga. Kueleza binadamu mwenzangu makosa yangu, hiyo ni ujinga. Unafaa kumtubia kwa Mungu. Ukifanya makosa utubu kwa Mungu, sio kwa Father. Father yeye mwenyewe naye atatubu kwa nani? Tena ilikuwa nikienda pale kuna sanamu ya Mariamu, napiga magoti naiambia ile sanamu, Maria mtakatifu uliyebarikiwa kuliko wanawake wote, utuombee sisi na saa ya kufa kwetu. Alafu naongelesha sanamu. Alafu nilipokujua kumbe hii sanamu haisikii, nikaona mimi ndio mjinga. Yaani naomba kitu ambayo hakisikii. Ile sanamu iko pale pale, kukinyesha mvua iko pale pale. Ile sanamu ndege wa angani wakija wanaiendea haja ndogo, haja kubwa pale pale. Iko pale pale sanamu. Ukiichapa kofi haisikii.
Haisemi, haisikii.
Kumbe ile sanamu ni mtu tu ametengeneza na matofali akatengeneza ile sanamu. Alafu mimi na akili zangu naenda kuomba sanamu. Niliona nikiwa mjinga sana, ndio nikawa Muislamu.
Sasa kama mtu kama mimi sasa kuanzia kuingia Uislamu na mimi nachapa mboka yangu kutoka 7 am mpaka jioni 6, itakuwa aje hapo? Kuna party time ile naweza kuja, yani ile masaa nitatenga niwe nikikuja, ama Uislamu pale msikitini kuna ile masaa ya kwenda, ukikosa kwenda hii hutapata hiyo chance ya time yenye uko nayo.
Kwanza Waislamu wanaswali mara 5 kwa siku na sio lazima ndani ya msikiti. Sawa? So kama unafanya kazi yako kuanzia saa 1 mpaka 6, wewe utatafuta mahali, ikifika saa 7 unaswali hapo hapo. Kwa sala inachukua dakika 5. So wakati mmepewa lunch time unachukua dakika zako 5 ama 7 unaswali pale. Sawa, na ndio vizuri kusoma ndio ujue hiyo sala utaisali namna gani. Unaswali dakika 5 pale unamaliza. Saa 10 tena unachukua muda wako dakika 5 unaswali. Saa 12:30 unachukua dakika zako unaswali. So Uislamu haina uzito, unafanya kazi na unafanya ibada. Sio lazima ati lazima ukuje mpaka mahali msikiti iko ndo uswali, hapana. Ardhi yote Mwenyezi Mungu ametufanyia ni msikiti. So unaweza swali sehemu yote maadamu hapana najis. Najis maana yake ni sehemu kuna kojolewa, watu wanakojoa ama wanaendea haja. Hiyo usiswali hapo, tafuta mahali pasafi, weka mkeka yako. Kama una mkeka, weka kagunia kako. Kama una gunia, unaweza weka kakaratasi ka box hivi unakata unaweka tu hapo. Kama una unaweka tu hii sweta yako hapo, alafu unaswali, unamaliza, unavaa sweta yako unaenda. Yaani Uislamu ndio dini nyepesi kabisa, kwa sababu Uislamu inahimiza wanadamu kufanya kazi. So hatuwezi kukuambia uache kazi, lazima ufanye kazi na lazima utafute elimu ya dini na lazima umwabudu Mungu, kwa sababu katika Uislamu mtu ambaye haswali na ni Muislamu hata akifa hafai kuzikwa na Waislamu. Tariku swala ni mbaya zaidi, tena analaaniwa na chakula anazokula, analaaniwa na mavazi yake, analaaniwa na kila kitu. Mtu ambaye hamwabudu Mungu. Kwa nini? 51:56 Qur'an. Sikiza Mungu anasema sababu ya kumuumba huyu mwanadamu ni gani? 51:56 Qur'an. 51:56 Qur'an. Hebu sikiza.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Yaani Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu wapate kumwabudu. So ukiona mtu ambaye hamwabudu Mungu ni mbaya kuliko hata Ibilisi.
Wewe inafaa kumfanyia Mungu ibada wakati wowote, umwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na chochote. Usiombe maombi useme kwa jina ya Muhammad maombi ndio inafika, useme kwa jina la Yesu ndio maombi inafika. Hapana, unaomba Mungu wako direct. Mungu anajua kabla hujamuomba, anajua unachotaka kumuomba ni nini, kwa sababu Mungu ndiye amekuumba.
La mwisho, kuna vile kama yani mimi kama nikiingia kwa Uislamu, mtu anaweza saidiwa na Korani yeye akuwe akijisomea yeye mwenyewe.
Lete la mwisho. Asante sana. Qur'ani tunapatia watu na tunakupatia tafsiri ya Qur'ani. Lakini ili uwe unajisomea lazima uende madarasa ndio ujue sasa kusoma ile ya Kiarabu vizuri. Ndio ufunzwe alif ba ta tha ili uelewe kusoma. Kila mwanadamu hajazaliwa akiwa anajua kitu. Wewe wazazi wako walikuchukua akakupeleka shule. Hawa watoto wamepelekwa, wengine wako grade 1, wengine grade 2, ili wasome wajue. Kila mtu alisomeshwa ndio akajua. So katika Uislamu ukisilimu utapewa ya Kiswahili kwa sababu unajua kusoma Kiswahili ama ya Kizungu. Lakini ili ujue ya Kiarabu inasemaje, direct inasemaje. Hii ya Kiswahili ikiwa na hitilafu yoyote unarudi katika ile original ujue, kwa sababu yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hayabadilishi na yoyote. Ili ujue anasemaje, lazima uende pale madrasa na ni free. Na ndio nikakwambia ni lisali moja ama masaa mawili kama uko na nafasi. Kama unafanya kazi town Nairobi, unaenda Jamia Mosque. Jamia Mosque watu wa kusilimu wanasomeshwa free. Jamia Mosque nadhani unaijua iko town. Pale town ni free, watu wa kusilimu. Unasomeshwa free, hakuna kitu utaitishwa. Unafunzwa polepole, unaelewa dini yako na unajua unaweza abudu namna gani, unaweza fanya namna gani, kila kitu unajua.
Haya. Sasa niko hapa Githurai.
Wewe uko hapa Githurai, msikiti ya Githurai iko hapa moja na ingine iko kule chini, ukiteremka na ile iko kule chini, na kufunzwa ni free zote.
Haya, hiyo ingine ni sasa naweza anzia kesho masaa magani nitapata aje kufika hapo? Yani huwezi tembea hivi kama uelewi, lazima ujue hii masaa ndio nitakuta mtu anipokee, atanianzia hapa tufikishane hapa niwe nikiendelea.
Sasa wewe kama ukisilimu saa hii, tutachukuana na wewe tukienda kuswali magharibi, tukuonyeshane na mtu. So ukija kwa msikiti utakuwa ukidili na huyo mtu. Yeah. Hatukuachi hivi hivi. Wewe ukisilimu tunakuchukua tunaenda na wewe hapa msikitini, tunaswali pamoja na wewe, alafu tunakuonyesha mtu huyu ndio atakuwa akikushughulikia. Ukija namba yake ya simu ndio hii na kila kitu. Ukija unampigia, mnapatana hapa na kufunza hatua baada ya hatua. Yaani mambo mepesi, hamna uzito katika dini. Ni wewe tu jitengee ka time yako unapata elimu.
Haya. Masaa yenye mimi naweza pata ni kutoka asubuhi mpaka saa 6 hapo.
Asubuhi mpaka saa 6. Hiyo ni time nzuri pia. Kwa sababu masaa ya fajiri hapo kidogo utafunzwa tu, wala haina tatizo. Uwezi, tukienda kwa msikiti tutakaa na imamu na wale wahusika pale, tutapangana nao, hiyo time itapatikana. Ikikosekana hiyo ya asubuhi ya kuanzia hiyo time Saturday na Sunday, huwezi kosa dakika ya jioni. Unasoma masaa mawili Saturday na Sunday unasoma masaa mawili. Hiyo inatosha pia. Kwa wiki unasoma Saturday na Sunday masaa mawili mawili. Ikikosekana namna ya hiyo ya asubuhi. So hakuna chance ambayo inapotea. Mambo yote yako sawa.
Hasina lingine.
So uko tayari kuwa Muislamu, tufuate hiyo nini kwa hiari yako, kwa kutaka kwako.
Kwa kutaka kwangu naweza taka.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Yeah.
Aya, nyanyua kidole hivi moja. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi lahi lahaman rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu lahi.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu
Na akili kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
kuwa Muislamu. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Na akili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na akili kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri Na kuamini.
Basi ndio hivyo sasa kuwa Muislamu. Maneno machache, hakuna mambo ya kuwekwa kwa maji, sijui utolewe ama nini, hapana. Haya maneno machache usaa kuwa Muislamu.
Unaona eh? Hakuna ati mzigo unawekelewa manini, lakini umekuwa free. Asante sana. Kuna majina ya kujuana. Kwa mfano mimi zamani nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike, sasa naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Kwa sababu ukiona haki kuna majina mazuri mazuri ya kujuana. Ukiitwa hiyo jina unajulikana wewe ni Muislamu ndugu yetu. Sawa, ukisikia mtu anapita pale anaitwa Hassan, unajua Muislamu ndugu yetu. Mwingine anaitwa Ali, mwingine anaitwa Bilal, unajua ni Muislamu ndugu yetu eh. Unasikia mwingine Ibrahim ni Muislamu ndugu yetu. Unasikia mwingine anaitwa Isaka ni Muislamu ndugu yetu. Unasikia mwingine anaitwa Ismail ni Muislamu ndugu yetu. Tunachukua mpaka jina la Yesu sisi Waislamu, kwa sababu Yesu Muislamu ndugu yetu. Unasikia mtu anaitwa Isa ni Muislamu. Unapata, ungependa jina gani katika Uislamu?
Ali.
Ali, mashallah. Sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashallah, karibu sana katika Uislamu, mashallah, karibu sana. So pumzika hapa, tutaenda na wewe msikitini ndio tuweze kupata nini zote na contact zote zako. Enda kwa ule kijana kidogo. Ne moge koyo, ne modo witoyo, ne moge koyo. Tupate contact zake zote alafu tuende naye kwa msikiti aweze kuanza kusoma inshallah. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Wewe wanakuita nani? Ah, jana nilikuona eh?
Naitwa Muli Chege.
Muli Chege. Haya, hapa ni Wasapere wote naona. Hapa leo nimeingia Kiambu County. Ehe. Wewe Chege dini gani hivi?
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Jana nilifika hapa mkidiscuss mambo ya kusema Yesu akirudi ataoa.
Yesu akirudi anaoa na anapata binti mzuri sana. Kwa nini?
So swali langu ni kwamba Yesu akirudi, si tunaamini atakuja achukue kanisa lake, wale watu wamekufa, alafu ulisema nafsi zao ziko ahera, ziko zimelindwa na Mungu. So akirudi, nyinyi mnaamini ufufuo kwamba hao watu wataenda mbinguni?
Sisi hatuamini watu wanaenda mbinguni. Hapana, hiyo katika imani ya Kiislamu hatuna watu wanaenda mbinguni. Sisi tunaamini watu wanaenda paradise.
Yes.
Na paradise iko juu kuliko mbingu.
Yes.
Inaitwa paradise. Sisi hatuamini watu kwenda mbinguni kwa sababu hizi mbingu na ardhi itaondolewa.
Okay.
Sisi hatuamini watu wanaenda mbinguni. Kwa sababu zamani nikiwa huko, sijui kama mmebadilisha, tulikuwa tunaimbishwa kawimbo, siku ya mwisho tutamea mabawa, tutaruka kama ndege wa angani. Sasa nikashangaa mimi binadamu alafu nimee mabawa niwe kama nyoni, hiyo nayo ni mchezo hiyo. Kwa nini sijaumbwa na hiyo mabawa hiyo? Hakuna vitu kama hiyo. Kitu ya kwanza, Yesu akirudi yeye ataoa tena, atakuwa ni kiongozi wa Waislamu, ataongoza kulingana na sheria ya Qur'ani. Sawa eh? Kwa sababu muda wake haukuwa umefika, alafu atakufa na atazikwa, alafu sasa itakaa miaka, alafu kuje siku ya Kiyama, siku ambao wanadamu wanafufuliwa, itapigwa baragumu, viumbe wote wafufuliwe, kisha tupelekwe katika uwanja wa hukumu. Uwanja wa hukumu, wewe kama ulifanya maovu na hukutubu unaambiwa uende motoni. Wale wengine ambao wamefaulu wanaambiwa waingie paradise. Lakini sio mbinguni, mbingu zinaondoka.
Yes. Alafu swali lingine ni kwamba Mavazi ya Uislamu nyinyi uko na kanzu alafu wengi wamefuga ndevu.
Naam. Naam.
Hiyo swag aswa inakuanga ya nini?
Hii si swag. Kuvaa kanzu na kufuga ndevu hizi sio swag. Hii ni sunna. Kufuga ndevu kwa mwanaume. Kwa nini Mungu akawezesha mwanaume anamea ndevu, mwanamke hamei ndevu? Mwanamke anayemea ndevu labda iwe ni kitu inaitwa, wale wasomi wako hapa wanajua kuna jinsi huwa ina hormone, ni hormone eh? Inakuwa ni hormone ime nini, hormone imbalance. Ndio unaona mwanamke anamea ndevu, lakini wanawake hawajaumbwa kumea ndevu, lakini wanaume wanamea ndevu. Ndevu zina hekima yake. Nampata vizuri eh? Hata wakati mmelala pale kwa kitanda, mtoto akigeuka pande hii aguse hivi anasikia huyu ni ndevu, huyu ni baba. Akigeuka hivi anasikia hapa hakuna ndevu, ni mama. Sasa wewe unanyoa ndevu ya nini wakati Mungu ameweka inakuwa ni sunna? Saa hii ndio naona vijana hata sio Waislamu wanaachilia ndevu, wanaifanya kama swag. Lakini ndevu sio swag, ni sunna. Inatakana wanaume walee ndevu. Na ndio unaona wanamea na ndio manabii wote walikuwa wanafuga ndevu. Wanalea ndevu, sawa eh? Inakuwa ni katika jinsia ya kiume. Kwa mfano, ukienda msituni ukaona simba, simba ambaye hana hiyo ndevu, hana hiyo manyoya kubwa hapa, unajua huyo simba ni wa aina gani?
Maybe niambie.
Simba wa kike ananga ile nini ya hapa kwa shingo, si mnajua tu. Lakini simba wa kiume ndio anamea hizo ndevu zinakuwa zimejaa mpaka huku kwa shingo. So kiume na kikike ni tofauti.
Yes.
So lazima na wewe uachilie ndevu, na ndio umeachilia sasa. Hii ni sunna. Sasa wewe unaachilia bana. Sio vizuri mwanaume kungotoa ndevu zote unatoa, hapana. Kuna kisababu Mungu anajalia mwanaume amee ndevu na mwanamke asimee. Mungu anajua. Sasa wewe usitoe, wewe wacha ikae pale. Tena wanadada, ukiingia kwa nyumba kama ni mke wako anaguzaguza, anasikia raha duniani. Lakini sasa akiguza na aguze yake ni the same. Lazima aguzaguze yako asikie raha duniani bana. Wala leo unacheka sana. Ndio hivyo. So Mungu ameumba wanaume wanamea ndevu, kuachilia ndevu, kufuga ndevu, lakini uzifanye ziwe safi, sawa eh?
Swali lingine.
Usiachilie ndevu alafu uchanui, uangalie vizuri, unaziweka ndevu zinakuwa safi, inakuwa ni nzuri sana. Ndio unaona hata wanaume wale wanaachilia ndevu, mashallah, wanakuwa wako sawa, kwa sababu ni tofauti na mwanamke. Mwanamke hana ndevu ya kuachilia. Urembo wa wanawake umewekwa katika nywele. Ndio unaona wanawake wanaachilia nywele zao zinafika mpaka huku kwa mgongo, lakini ile nywele original, sawa ya mwanamke. Wanawake wanaruhusiwa kulea nywele mpaka ifike, hata ikifika kwa mguu, ni yake ile original iko sawa ya mwanamke, sawa nywele, lakini nayo iwe safi, pata vizuri eh? Lakini wanaume wanapunguza nywele, wanaachilia ndevu, pata vizuri eh? Ndio tumefunzwa mafunzo.
Swali lingine ni kwamba mbona katika dini ya Kiislamu ndio tuko na hawa majihadist, hawa watu wa kujilipua sana sana na mambo ya radicalization, vitu kama hizo?
Naam. Asante sana. Kwanza hawa watu sijawaona katika Uislamu, kwa sababu ningewaona wangenipa ni kitabu gani inasema mtu ajilipue. Katika Uislamu ukijiua wewe unaenda motoni. Hakuna shortcut ya mtu anayejiua katika Uislamu. Katika Uislamu ukijiua unaenda motoni. Ima uwe wewe ni mgonjwa wa ukimwi ati useme wacha nikunywe dawa nikufe, unaenda motoni. Pata vizuri. So katika Uislamu ni haramu kujiua. Sasa mtu akijiripua akufe na watu, anaua watu, anaenda motoni. Na Mungu amekataza, Qur'ani 5:32. Mungu amekataza watu kujiua, lakini watu kwa sababu wasaona Uislamu dini ya kweli, lazima wajaribu namna ya kuipaka matope. Na Waislamu ndio watu kwanza wanaaminika sana katika sehemu nyingi sana. Nikikutolea hapa historia, sijui hata tutafikisha wapi. Watu mbona hawazungumzii katika nchi ya Kenya wakati nchi ilikuwa inataka kupinduliwa 1982, aliokoa hii nchi ni Muislamu anaitwa Mohamed nani, alikuwa ni mkubwa wa jeshi, alikuwa hata sio mkubwa wa jeshi, akajaribu kustabilize serikali na ikarudi nomo. Waislamu wana jukumu lao na wanafanya jukumu lao. Ukiua katika Uislamu unaenda motoni. Sikiza Mungu anasemaje?
Audhu billahi minash shaitani rajim.
5:32.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemua mtu bila yeye kuua mtu au bila ya kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Yaani wewe ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. So ukiua mtu mmoja wewe unaenda motoni. Mungu amekataza. 17 Sura Isra 32. Mungu amekataza. So ndio nikakwambia nikipata hao watu nasema wa kujilipua, ningependa sana niwaone ni kina nani, alafu wanieleze wanasoma kitabu gani, kwa sababu sisi Waislamu uongozi wetu ni Qur'ani. Lau Qur'ani ndio ingesema watu wajilipue, basi ungenionyesha ni hapa na hapa. Sikiza Qur'ani nasemaje?
Audhu billahi minash shaitani rajim. Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua,
Mungu anasema usiue nafsi ambayo Mungu amekataza kuiua,
isipokuwa kwa haki.
Sasa kuna wakati mtu katika Uislamu anauawa. Sasa anauawa kwa njia gani? Malizia chini.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahiki kuuawa.
Ukashika mtu ukampeleka kwa jaji, na ndio unaona tuko na chifu, tuko na kadhi Scott. Ukampeleka kwa kadhi, kadhi akahukumu akasema huyu mtu anafaa kuuawa. Kwa nini? Amepatikana na hatia na yeye aliua watu. Unapata? Lakini ahukumu nani? Jaji.
Yeah.
Sikiza habari, ahukumu jaji.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahiki kuuawa na akatoa amri ya kuuawa.
Na jaji akatoa amri ya huyu mtu kuuawa. Kwa mfano katika nchi ya Kenya kabla Kibaki hajaingia tulikuwa na hukumu ya kinyonga. Unajua hivyo? Watu walikuwa wanahukumiwa murder case, anaenda ananyongwa hapa Kamiti, si ndio hiyo?
Yes.
Lakini huwezi kunyonga mtu mpaka jaji atoe Yeah.
amri.
Lakini sasa hii imeondolewa, imewekwa kifungo cha maisha.
Napata vizuri. So katika Uislamu ukipata mtu anafanya hiyo ukora ukora, mshike mpeleke katika mahakama ahukumiwe. Pili, katika Uislamu ili radicalization iishe, ndio tunaambia mtu yoyote anayesilimu asome dini yake, kwa sababu mtu anayefanyiwa radicalization ni mtu mjinga, mtu ambaye hajasoma. Mtu ambaye hajasoma unaweza ukampoteza. Kwa mfano, hii ilikuwa ni radicalization kuambia watu waende Shakahola wafunge mpaka wakufe. Si ni radicalization hiyo? Si walienda wakajifunga wakakufa wakaona Yesu? Juzi hata ndio walikuwa wanafukuliwa. Sasa ni kwa sababu ni wajinga. Wewe ukiingia katika Uislamu tunakuambia usome ili mtu asije akakudanganya.
Danganye.
Akija kukuambia hivi unamuuliza, ni vizuri vyenye umeniambia, lakini wewe si kwanza ujifunge hiyo bomu wewe ukalipuke kwanza? Kwani wewe unataka kwenda kuona Mungu? Wewe ambaye unaniambia, si wewe uanze ndio mimi nifuate? Unanipata vizuri? Alafu unamuuliza umetoa wapi katika Qur'ani, hebu nionyeshe. Kwa sababu umesoma.
Nimesoma.
Lakini kama hujasoma utaingia kwa box. That's why tunaambia watu wasome dini, sio kufuata blindly hivi, hapana. Ujisomee, na ndio unaenda unafunzwa, alafu unachukua Qur'ani unakaa unasoma.
Alafu
Na ndio unaona katika Uislamu hawa watoto wadogo hawa wamepelekwa madarasa, hawa wamehifadhi Qur'ani.
Hao wamehifadhi Qur'ani.
Kwa nini wanapelekwa madarasa? Kwa sababu asije akasema amekuwa Muislamu kwa sababu ya wazazi wake. Anajua ni kwa nini yeye ni Muislamu na anajua majukumu yake katika Uislamu. Asiende kuswali ati kwa sababu anaogopa wazazi, anaenda kuswali kwa sababu anajua thawabu ya kuswali ni gani kwa Mungu. Anajua dini yake. Lakini Mkristo hata mtu mzima ukimuuliza kuhusu Biblia hajui. That's why unaona unaambiwa ati kuna maji imekuja ya Mungu, ati ukioga nayo mashida yote inaondoka. Ukimuuliza wapi katika Biblia kumeandikwa kuna dawa ya Mungu, hakuna. Para vizuri. Mwingine anakuambia ati wewe sijui tunauza kifagio, hii kifagio nimepewa na Mungu ati nafagia nuks. Ukimuuliza wapi katika Biblia imeandikwa hiyo, hakuna. Ndio unaambiwa usome ile kitu unafuata, usome, usiingie katika mitego.
Umeelewa?
Nimeelewa kabisa.
Ndio hivyo.
Swali lingine.
Alafu swali lingine ni kwamba mnaweza kuwa mko katika ndoa alafu mmoja kwa Muislamu mwingine Mkristo.
Katika hiyo ndoa haitakuwa kwa sababu ili wewe uoe ukiwa Muislamu lazima mfungishwe ndoa na mtu anaitwa imamu, sawa? Sasa atawafungisha aje na wewe ni Muislamu yeye ni Mkristo? Ama kanisa, au mtaenda kanisani ama mtaenda wapi? Mtafungishiwa wapi?
Kweli. Haya, swali lingine ni kwamba
Kabla hujaenda swali lingine, si unaona haiwezekani?
haiwezekani. Swali lingine ni kwamba huko kwa katika sasa msikiti kuna nyimbo zile za kusifu kama nyimbo za Kikristo.
Asante sana. Ndani ya msikiti hatuna nyimbo za kusifu. Kwa sababu nyimbo tumeachia kuimbia kama ni president. Kama ulikuwa hapa Kenya wakati wa Moi, sisi tumemwimbia sana tukiwa shule. Tawala Kenya, tawala, tawala Kenya, tawala Rais Moi. Hiyo tuliimba kwa shule sana. Manake tulikuwa tunaletewa maziwa ya Nyayo, sawa? Sasa hii nyimbo ni za kuimbia viongozi wa hapa duniani, sio kuimbia Mungu. Kile Mungu anataka, anataka ibada, sio nyimbo. Mungu anataka kuabudiwa. Sisi tumeamrishwa kuabudu Mungu, na ndio msikitini huwezi ona kwaya, hapana, ni watu wanaenda kuabudu Mungu. Sawa? Wanaenda kumwabudu Mungu wakiweka nyuso zao chini kwa kumheshimu Mungu, ndio wanamwabudu Mungu, lakini hakuna mambo ya nyimbo, kwa sababu ili nyimbo ishike vizuri lazima uweke wasichana warembo warembo hapa mbele, alafu uweke vijana vijana wadogo wadogo wa size ya 18 years hapa katikati, alafu vizee kama mimi vilivyoisha market unaweka huku nyuma juu ya base.
Backbench huko nyuma.
Unapata vizuri? Lakini wale warembo, sasa hii yote ni balaa, hakuna. Wewe inafaa uende umwabudu Mungu wako. Kile kitu tumehusiwa katika Uislamu ni ibada, kumfanyia Mungu ibada, sio nyimbo. Hakuna nyimbo. So kama wewe ni mwanakwaya ukisilimu, X, hakuna kwaya katika msikiti, ni kuabudu Mungu.
Na kwa mfano kitabu cha Daudi, si tunaambiwa kwamba Daudi alimwimbia Yesu mpaka nguo zikaanguka.
Daudi hajaimbia Yesu.
Ai.
Hiyo ni story ya kuiga. Daudi aliimbia Mungu, lakini ilikuwa ni sheria kwa nani?
Mungu
80, 81 5 ama 4, 81 4.
81 4 ndio hiyo hiyo ndio.
Sikia, ni sheria kwa kina nani? Sio sheria kwetu sisi watu nyeusi hivi, hapana. Sikiza habari.
81:4 nianzie Zaburi.
Ati Yesu aliimbia.
Sio Yesu aliimba. Unajua sasa wamesaa changanywa kuhusu Yesu na Mungu, anaona ni kama kitu moja, sio kitu moja. Hapana, kitu tofauti sana eh?
Inasema hivi.
81:1 anza moja.
Na ndio inaanza moja. Muimbieni Mungu.
Sikiza, muimbieni Mungu ni Daudi anaambiwa eh?
Muimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha.
Tena nyimbo za furaha, mnafurahi, sio mambo ya kumwabudu, ni furaha tu. Malizia.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Paseni zaburi,
Paseni zaburi,
pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa bala mwezi, sikukuu yetu, sikukuu yetu, kwa maana ni sheria kwa Israeli.
Asanti. Kwa nini? Hii ilikuwa ni sheria kwa Waisraeli na Daudi alikuwa ni Mwisraeli.
Haikuhusu.
Ndio akaimba. Alipokuja Amosi, Amosi anasemaje?
Amos,
Na Amosi alikuwa ni nabii. 6:23 Amosi.
ye mambo ya Amos 5:23, mambo 5:23, mambo ya Amosi inasema wewe,
Ama 5:23 Amosi. 5:23 Amosi. Sikiza Amosi anasemaje mambo ya nyimbo. Wewe yaani unapiga piga wimbo hivi alafu wasichana wanakatika katika hivi. Sikiza habari 5:23 Amosi. Chap chap.
inasema hivi,
Naambiwa dakika nyingi sana, dakika 20
bado niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Angalia hapa. Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu kwa sababu nyimbo kelele. Sikiza habari, malizia.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia, sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Unasikia Mungu anasema ondoeni kelele ya nyimbo zenu na vinanda, ondoeni kabisa. Mungu hataki. Mungu anataka ibada.
Hataki kusikia.
Hiyo ni Amosi ngapi?
Amosi 5:23.
Amosi 5:23,
Amosi, Mungu anasema ondoeni kelele za nyimbo zenu.
kelele za nyimbo zenu
Tena Mungu anasema nyimbo za hekalu zitakuwa kilio.
ndio
So ukienda kuabudu Mungu ukafanya nyimbo huko utalia siku ya mwisho.
utalia.
Katika kitabu cha Hosea, Amosi 8:3 nadhani. Ama 8 ngapi?
Amos,
8 anzia 2 hapo. Ndio nipate, sikiza vizuri sana.
Amosi
Wewe hizo nyimbo unaenda kuimba itakuwa kilio.
tena
Angalia ni Amosi ngapi? 8 ngapi?
8:3 tena nyimbo za hekaluni.
8:3 Amosi, sikiza. Nyimbo za hekaruni, mnaenda ati kanisani mnasema ni hekalu huko mnaimba. Bwana Yesu ndiye kimbilio yangu, shetani akiniona anatetemeka.
Wewe
Yaani shetani akuone wewe atetemeke, wakati shetani alikaa na Yesu siku 40 hajatetemeka. Akuone wewe unayekula githeri kama mimi atetemeke.
akuone wewe
Haya, hata nyinyi mna mchezo. Tena shetani alimbeba Yesu akampeleka katika mlima uliokuwa juu.
ndio juu.
Ukisoma kitabu cha Mathayo, alimbeba
Mathayo 4:10.
akaenda kumjaribu, lakini shetani hakutetemeka.
4:10 Mathayo.
Lakini wewe unasema ati akikuona anatetemeka na unakula githeri hapa, shetani atetemeke?
Wewe.
Wewe sikiza habari 8:3 mwanzia asikie.
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Mungu anasema nyimbo hizo mnaimba hizi mnapiga na hivi vinanda itakuwa ni kilio siku ya mwisho.
Siku za mwisho mtajuta siku hiyo, mtajuta sana siku hiyo.
Yaani utalia sana, utajuta sana. Kwa nini uliimba badala umwabudu Mungu? Kile kitu Mungu anataka ni ibada bila kelele.
Ibada.
Wewe unaenda kwa ibada ati unataka kuabudu Mungu, alafu sio ibada ya kelele ati Bwana tunakuamuru, tunataka chapati na mikate. Oh Bwana wewe utaamuru Mungu wewe?
Wewe unaamuru Mungu, unaamuru Mungu.
Utaamurisha Mungu? Mungu unamuomba kwa unyenyekevu, sio kumwamurisha. Huwezi amuru Mungu.
Hata bosi yako ukienda kwake
Ati unanyenyekea.
Unanyenyekea.
unanyenyekea. Eva
Sasa wewe utaendaje kwa Mungu alafu useme Mungu tunakuamurisha, tunataka matunda Mungu, tunakuamurisha, tunataka fee ya shule Mungu. Utaamurisha Mungu namna gani? Huwezi amurisha Mungu. Mungu unamuomba, akitaka atakupa, akikataa, akisema hatakupa, hatakupa.
ni yake, ni hiari yake.
Ni hiari yake Mungu, unamuomba kwa unyenyekevu, in a humble way. Na ndio unaona kwa msikiti usikii kelele, watu wanatulia pole pole tu, wanaabudu wakiwa wametulia, hakuna fujo. Kwa sababu Mungu hataki kelele.
Nimeridhika.
Umeridhika? Tayari kuwa Muislamu au bado?
Twende msikitini kama umeridhika.
Hiyo sasa ni choice yako, sio leo, ni kesho.
Si leo, kesho.
Time nao naambiwa imeisha, ndio hivyo, na naona maswali mengi sana.
Time bado saa 5.
Kesho utaenda.
Kesho inshallah.
Lakini usipitie mahali.
So wakati unakuja kwa mosque,
Siwezi pitia.
Usipitie mahali.
wakati unakuja kwa mosque, kwanza kuna kitu tunakatazanga.
Fresh.
Unakuja ukiwa sober.
Kuna vitu tunakataza kwa mosque. Kwanza ulevi yoyote, iwe ni ya mogoka, iwe ni ya nini, usitumie. Kwa sababu ulevi ni ulevi. Kitu inaharibu akili yako. Iwe ni pombe, iwe ni bangi, iwe ni nini, kitu inaharibu akili yako usitumie, ili uwe soba. Katika mambo ya Mungu yanataka watu wakiwa soba. Sasa wewe usione ati kuna Muislamu anavuta pale na wewe ukasema na mimi nivute. Sheria ya Uislamu haijaruhusu. Yeye kateleza kavuta. Unanipata vizuri eh? Lakini Uislamu umekataza ulevi. Nataka watu wakuwe soba. Kama unataka kunywa, kunywa supu, kunywa maziwa, kunywa juice, kunywa chai, kunywa uji.
Chai, uji, kitu inajenga mili.
Kwanza kuna uji ingine nasikia mnaita uji pawa. Kunywa hizo uji bana.
Uji pawa bana.
Wewe unashindania na mambo ya chang'aa ya kazi gani? Tena chang'aa unakunywa magoti yote yanaisha nguvu, unatembea hivi na unajiendea haja ndogo ya kazi gani chang'aa?
Inaisha.
Wachana chang'aa, wewe kunywa supu. Kitu ambayo inakutengeneza. Tena supu ukipata ile ya mifupa ni mzuri sana, inakutengeneza mwili. Wacheni hii mambo ya chang'aa, inaharibu kwanza vijana na nini. Unapata vizuri eh? Mambo ya dawa ya kulevya, mambo ya sigara. Hivi wewe unavuta sigara hivi, alafu unatoa moshi hata mtu anaweza dhani ni chimney. Yaani ile chimney ya kutoa nini? Kama Mungu angetaka uvute sigara si angekuwekea nini hapa?
Exhaust hapo.
Chimney hapa iwe inatolea, yani ukivuta moshi inatoka fua fua. Wewe alafu sigara ukivuta sana unapata kitu inaitwa saratani ya mapafu. Sijui kama kuna mtu hata anakuwa na paketi ya sigara. Paketi ya sigara wameandika uvutaji wa sigara ni sumu. Si ndio wanaandika siku hizi?
Ni sumu wanasema.
Wale watu wanajua hizo paketi ya sigara. Wanaandika ni sasa, na wewe unachukua sumu unaweka kwa mwili. Na mwenye kuuza anakuandikia uvutaji wa sigara ni sumu. Na wewe unachukua hiyo sumu unaweka kwa mwili. Unapata kansa ya mapafu. Unapata vizuri kwa kutumia sigara, ama unapata saratani ya koo. Na nipata vizuri. Sio sigara sio kitu nzuri. Acha na hizi vitu ambazo inakuharibia mwili. Mbona wewe usiende kunywa vitu vizuri, vitu fresh, sawa eh? So karibu sana katika Uislamu. So tunakimbia kwa ajili ya kuwahi kwa msikiti inshallah, ndio tuweze kuwahi nini? Nadhani kesho hatutakuwa. Kesho ni Monday.
Tuesday.
Labda kuanzia Tuesday, si ndio hiyo? Inshallah. Unasema tuwe tunakuja mapema eh? Na kuna mtu alikuwa anauliza kuhusu sadaka na amekaa kando.
Wapi mtu sadaka?
Sasa amefanya nisiguze kuhusu sadaka.
Kuna yule atauliza kwa niaba yake.
Lakini wacha.